Wenzetu ambao wameungana na sisi hapa, karibuni sana kabisa. Tuna heshima kubwa sana kwamba leo tunaye kaka yetu hapa Amil Shivji ambaye ni mtengenezaji na mtoaji pia wa filamu ya Vuta N'kuvute miongoni mwa nyingine nyingi, lakini kama ilivyo kawaida katika kazi zetu sasa, na wakati mwingine kazi moja inatoka, hata kama imetoka baadaye, inabeba jina kubwa kulikoni kazi zote nyingine ambazo umezifanya. Lakini hii haimaanishi kwamba Amil ametoa kazi hii peke yake, hapana. Yupo katika sanaa kwa muda mwingi, kutengeneza filamu, na hii si filamu yake ya kwanza wala ya pili wala si ya kwanza pia kujizolea tuzo za kimataifa, lakini hii kwa sababu imesadif Mvuta N'kuvute kama jina lake ilivyo, inasema mengi pia kuhusu tarehe, kwa maana historia pamoja na maisha yetu sisi kama Watanzania upande mmoja, na mahususi kabisa kama Wazanzibari. Kwa hivyo imekuwa na uzito mkubwa sana kwa sababu ya hadithi yake iliyomo. Kwa hivyo tunashukuru sana. Kwanza tunatumia jukwaa hili leo hii kuadhimisha kakaangu Amil hapa kwamba umetupandisha jina letu kwa ujumla wetu wa Tanzania, wa Afrika, wa Zanzibari kwa kuisema hadithi yetu na kuipa jukwaa la kimataifa, mfano ule ambao Abdulrazak Gurnah amefanya katika nyanja mbili tofauti, wewe katika filamu, yeye katika riwaya, lakini nyote katika eneo moja ambalo linamaanisha kuitukuza tarehe pamoja na jamii na mafuhumu yetu. Kwa hivyo kaka Amil, tunakushukuru sana kutupa heshima hii. Kwa hakika tunahisi kwamba licha ya kwamba filamu umetengeneza wewe, tuzo umepatiwa wewe, lakini tunaona kwamba si yako peke yako, ni yetu sote na umetupa heshima sote. Kwa hivyo tunaitumia fursa hii pia kukuadhimisha wewe na kuadhimisha Kijiwe Production na kuadhimisha watu wote ambao wameshiriki katika kazi hizi, Vuta N'kuvute, wahusika, mwandishi wa kitabu cha Vuta N'kuvute Bwana Shafi Adam Shafi na wengine wote ambao wanahusika. Na bila shaka tunataka leo kutoka kwako wewe tushote mengi, si kuhusu tu filamu peke yake hii, lakini pia kuhusu masuala makubwa ni mawili leo hii. Moja ni kuhusu filamu hii na mchango na nafasi yake kwa jamii yetu, kilimwengu tunazungumzia kitu decolonization. Kwa hivyo jamii ambazo zinatoka katika minyororo ya kikoloni, iwe kupitia chanzo cha hadithi za mapenzi au hadithi za familia au hadithi za kisiasa ambazo hugeuka baadaye kwa hadithi za mapambano. Pia kuangalia mchango wa tasnia nzima ya sinema kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu katika hali ya kawaida sinema huchukuliwa kama ni starehe tu peke yake, pahala pa watu kujiburudisha baada ya kumaliza kazi zao. Lakini je, sinema ni starehe tu peke yake, haina jukumu jingine? Kwa hivyo karibu sana kaka Amil.
Asante sana kaka Mohamed. Assalamu alaikum kwa wale wote ambao wapo na sie leo kwenye Clubhouse. Yani hadi nakosa maneno maana umeitambulisha vizuri mno hadi nasikia aibu hapa. Nakushukuru sana. Ni kweli si filamu yangu ya kwanza, na nakumbuka hata nilivyokuwa huko Deutsche Welle Germany, tulikutana, tulikuwa tunaongea kuhusu filamu yangu ya Shoe Shine ya Samaki Mchangani 2013, 2014, na kwa kweli mimi na timu yangu tumepiga hatua hadi kufikia hapo leo kutengeneza filamu ambayo inaakisi maisha ya zamani, kipindi cha ukoloni, miaka ya 50, kipindi cha zama za siasa walichokuwa wanaita huko Zanzibar, na kabla hatukufikia kwenye mapinduzi na uhuru wa Zanzibar. Na nilidhani kwa kweli kwamba nilivyoanza hilo jambo nilikuwa na uoga, nilikuwa na hofu nikiwa nitaweza kuitendea haki historia Zanzibar, story ya Zanzibar, hadithi ya Wazanzibari. Lakini kwa kweli tangu tulivyozindua filamu kimataifa mwaka jana hadi leo siku hii, Wazanzibari wengi mno wameitazama na wamepokea vizuri kwa mikono miwili. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana Wazanzibari kwa kuungana nasi kuhakikisha kwamba hii filamu itaendelea kufanya vizuri.
Tumeanza kuzungumzia kitu kimoja ambacho hapa nataka iwe mwanzo wa mazungumzo yetu hii, a sense of ownership, maanake namna ambapo watu huchukua umiliki wa kazi ya sanaa kama hii filamu ya Vuta N'kuvute. Nataka kujua kwa maanake umezungumzia namna ambavyo Wazanzibari wengi sana wameipokea na wameiangalia, na tunajua pia kwamba imeangaliwa pia katika majukwaa ya kimataifa mengi sana na imepata nafasi kubwa sana. Nataka kujua kuhusu hii a sense of ownership, hii hisia ya umiliki, kumiliki kazi ya sanaa, kuifanya kuwa ni sehemu ya maisha ya watu, kuifanya kwamba ni yao wenyewe. Linapokuja swala Vuta N'kuvute, wewe na Vuta N'kuvute mnaungana wapi?
Asante. Hilo swala ni muhimu sana kwa sababu hata mimi nilivyokuwa nasoma mambo ya filamu, Unakuta critique kubwa kwa upande wa sisi kama Waafrika na watengeneza filamu kutoka bara la Afrika ambayo tunaishi hapa Afrika, tunatizama filamu ambazo zinahusiana kuhusu Afrika, mazingira ya Kiafrika, lakini zile ambazo zinatengeneza stereotypes. Unakuta filamu ambayo labda mazingira, setting yake, location ya Afrika au maudhui ya Kiafrika ni kuhusu labda corruption au madawa ya kulevya au famine, jambo ambalo ni jambo ni mbaya, yani jambo ambalo linakuja kuakisi maisha ambayo ni ya duni kabisa huko bara la Afrika. Wakati sisi tunaishi hapa tunajua yes, kuna mambo yanayotokea, lakini pia kuna mambo mazuri, na sisi tunaishi kama binadamu na utu wetu mbona hauonekani huko kwenye filamu? Kwa hiyo ndo ambavyo nilianza, nilikuwa natizama Afrika kwa jicho ambalo ni jicho la nje la wazungu ambalo wao wanavyotutizama sisi, pamoja na ule ubaguzi wote ambao unatokea na siasa za kimataifa. Kwa hiyo nakumbuka mara nyingi huko darasani nilikuwa yani ni mtu peke yangu nanyosha mkono na kataa na sikubali huko kwenye jambo ambalo linaongelewa huko kuhusu filamu za nje, basi nafanya vizuri bila kuongelea kuhusu historia ya filamu za Kiafrika. Lakini maana yake lazima nifanyie utafiti wangu na nichunguze historia yetu kama wasanii hapa Tanzania, wasanii hapa Afrika na filamu zetu. Na nikaanza kujua historia yetu, hasa ukiangalia kipindi cha miaka 80, 70 mwishoni na 80 mwanzoni, TFC, Tanzania Film Company, chini ya akina Martin Mhando, Penina Mlama, Belege na kadhalika, walikuwa wengi, Amandina Liamba, na wale walikuwa wameanzisha kutengeneza filamu ambazo zinaakisi maisha ya Mtanzania, zinakosoa serikali na zinakuwa funded na serikali kipindi cha Mwalimu. Hiyo ndo nilivyoanza kutizama filamu ambazo zilikuwa zinaonyesha maisha ya uhalisia kama Tanzania, nikajua kwamba kweli ule uwezo wa kutuhadisia historia yetu na pia kuongelea kuhusu jamii zetu kwa kiundani kupitia sinema inawezekana, na tayari kuna watu ambao wamefanya. Kwa sisi kazi yetu ni kuiendeleza. Kwa jambo hilo huwezi ukakuta mtu kutoka nje afanye, ye hajali kuja kufanya utafiti ule. Sasa mi hapa kwa mfano, kama ningependa kuja Zanzibar kutoka bara nitengeneze filamu, hata wiki 2 ningeweza kufanya, na isingekuwa filamu mbaya, ingefanya vizuri, ile technical itakuwa nzuri, sijui nini, picha nzuri, rangi, sauti, kila kitu imenyoka, lakini ule uhalisia, ile sense of ownership ambayo umeongelea, nisingekuwa nayo. Ndio maana mimi si tu filamu ya Vuta N'kuvute, lakini filamu zangu zote na tabia hii moja, nikitaka kutengeneza filamu kuhusu mazingira fulani, mazingira ambayo mimi mwenyewe sijakulia au sina network humu ndani kwenye yale mazingira, lazima niende nikaishi pale. Wao community wakinikubali, wakikubali idea yangu, approach yangu kwenye filamu, na wakinikubali mimi kama binadamu, then nitaendelea kufanya hiyo kazi. Na pamoja kufanya hilo kazi na kukubalika na jamii, hiyo kazi, hiyo filamu, team ambayo tukifanya kazi nao, ambayo tumezungukia nao, wao pia wanahusika kwenye ile hadithi. Kwa mfano, Vuta N'kuvute ni filamu ambayo inaonyesha maisha ya Zanzibar. Nilivyokaa na wachapishaji Mkuki na Nyota mara ya kwanza, hata kabla ya kukaa nao, nimekaa na mzee Adam Shafi. Nimekaa na mzee Adam Shafi ili tu nipate baraka kutoka kwake kwamba kama wewe kama mzee Shafi unakubali mimi hapa nipewe jukumu la kufanya hilo kazi. Tukakaa masaa 3. Tukakaa tukaongea, tukanywa kahawa, tukala kashata, si nyingi kwa sababu unajua mzee wetu pia tunataka kisukari simsumbue. Alafu baada ya hilo alikubali. Nikaenda kukaa na wachapishaji wakakubali. Nimeenda kukaa huko Zanzibar miaka 2, nimekaa kwenye nyaraka, nimefanya utafiti, nakuta haitoshi, kwa sababu huko kwenye nyaraka unakuta kila kitu kinaanzia mwaka 64 na kwenda mbele, wakati mie nataka nitizame yale ya nyuma zaidi. Nimeenda kukaa na wazee, wazee kuwa kaa nao, kuwa convince, kuwa shawishi wanisikilize mimi kijana, ilichukua muda, kwa sababu unajua tena siasa za bara na visiwani inavyokuwa. Kwa hiyo mimi pale kwenda kama mtu kutoka bara haikuwa rahisi mwanzoni, lakini nilijua na nilisema lazima nivumilie, kwa sababu wao na haki yao pia, na itachukua muda kuja kunielewa na kunisikiliza. Ikakaa miezi michache hivi kama mitatu minne, wakaanza kuongea, wakanionyesha picha kutoka zamani. Ndo tulikuwa tunajenga sasa nyaraka ya kwetu ya kijiweni. Tulivyojenga nyaraka miaka 2, tukaandika ripoti kwa ajili yetu tu, sio kwa ajili ya funders, kwa ajili ya donor, kwa ajili yetu, kwa sababu tukapata information ambayo inatakiwa tuendeleze, tuihifadhi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tukadigitize picha, tukaandika yale mazungumzo, tukarekodi vitu, tukatengeneza ripoti ya peji 60. Sasa wakati huu process na huu mchakato naofanya, Watu ambao wamenizungukia Wazanzibari wananitizama, wanajiuliza wenyewe, kwa nini huyu kijana anataka kufanya haya yote, anapata nini? Si grant kubwa ambayo ameshinda lazima atengeneze ripoti? Hapana, ni kwa sababu mimi mwenyewe tu niliamua ni namna moja ambayo kuchangia kwenye historia ya Zanzibar. Hicho ndio kitu ambacho ilichowaaminisha kwamba tunachofanya ni kitu ambacho kina ukweli wake, nitakuja kuwasaidia wao wenyewe na nitakuja kuwakilisha historia yao. Ndio wamekuja kuniambia walivyonipokea mara ya kwanza Disemba, watu zaidi ya 1200 wakaja kutazama filamu. Safari ya ZIFF walikuja watu 1500, na nilivyowauliza kwa nini mnakuja wengine mara ya pili mara ya tatu kutazama filamu, kwa sababu walisema tunakukumbuka tangu ulivyokuja 2018, unakuja unazurura huko mitaa ya Zanzibar, unapotea, tunakusaidia, alafu unakuja unapata yale information yote ambayo tumeyaona kwenye filamu yetu, sio yangu, yetu. Ndo nikajua okay, hii filamu ishakuwa filamu ya kijamii, filamu ya community film. Na ndo tabia yangu ya Kijiweni Productions kwenye kazi zetu zote za Aisha Pangani huko tulifanya vile vile, usaili process, mchakato wote wa kufanya production tukafanya Pangani, na vifaa vyote tukaviacha huko huko Pangani baada ya kumaliza shooting, ili wao pia waweze kutengeneza filamu kwa jicho lao. Kwa hiyo ndo tabia na ndo mchakato ambao tunatumia Kijiweni Productions ili kujenga tasnia kwa ujumla na si tu kujenga kampuni binafsi ya Kijiweni.
Hili neno la mwisho ambalo umeacha nalo limefupisha yote ambayo umeyasema, mtazamo wa filamu ya kijamii, filamu ambayo ni sehemu ya jamii yenyewe. Kwa hivyo ile ownership au ule umiliki unautupa kwa jamii ambayo filamu ile imetengenezwa. Ndio maana hivyo unavyosema kwamba Wazanzibari, na mimi nikiwemo kwa hakika, tunasema ni filamu yetu, wakati mwingine mpaka tunakutoa wewe au tunakuingiza wewe, kwamba kuna hiyo sense of ownership na pia inclusion, yani kujumuishwa. Kujumuishwa kwa maana sasa hata sisi Wazanzibari tunataka kukupora wewe kutoka Morogoro tukulete kwetu kwamba ni mtoto wetu, kwa sababu ya kitu ambacho umekifanya tunakihisi kwamba kime nafasi kubwa sana kwetu. Sasa nachotaka kujua hapa ni kwamba kwa namna gani hii dhana ya decolonization vis-a-vis westoxication, kwa maana ya kusema kwamba kuondoa masimbisimbi haya ya ukoloni katika vichwa vyetu kupitia utamaduni, na pia kumezeshwa ukoloni bado kupitia huo utamaduni, kwa maana ya westoxication, magharibishwaji ndani ya filamu. Kwa namna gani nyinyi watu wa filamu mnaweza kupambana nao?
Asante kaka Mohamed. Unajua kuna mambo na kuna njia na kuna mbinu nyingi sana ya kubadilisha huu mtazamo. Na kwa kuanzia, kwa mfano kwenye Vuta N'kuvute, na nitaitumia kama mfano kwa sababu filamu yenyewe maudhui ni kipindi cha miaka ya 50, kwa unakuta kulikuwa na Cold War kipindi kile, ukomunisti versus ubepari. Na kipindi kile Zanzibar hasa vijana wengi walikuwa wanavutiwa na ukomunisti kwa sababu walikuwa wanawania uhuru wa Zanzibar kama nchi. Kwa hiyo sikuweza kuandika hadithi yangu, maana mimi nimesadifu kitabu cha Adam Shafi, lakini kuna vitu vingi nimevibadilisha kwa sababu nilitaka iakisi pia siasa zangu mimi, siasa za leo. Sikutaka kutengeneza filamu ambayo imebaki huko nyuma bila kuongelea jamii ya leo. Kwa hiyo nilivyokuwa naandika mswada, nikasema kwa namna gani ninaweza nikatengeneza filamu mtu leo akitizama, sio kama tunamrudisha nyuma, actually anachofanya ninakuja kukosoa jamii ya leo wakati anatizama kipindi ambacho kishapita. Kwa hiyo kwenye utafiti tukagundua kwamba hata hilo jambo la kutengeneza hiyo filamu yenyewe ni decolonization, kwa sababu filamu inaongelea kuhusu uhuru wa akili. Uhuru si kwa sababu hata kwenye filamu unakuta hakuna ukatili mwingi, humoni British wanakuja wanafanya ukatili, kwa sababu British walichofanya walitengeneza administrative colonialism Zanzibar. Kwa hiyo hata kuongelea haya vitu hatuongelei siku hizi. Vijana wa leo unaweza ukakuta wengi, inashangaza kwa kweli, lakini unakuta vijana wengi wanasema ukoloni ilituletea barabara, ukoloni ulituletea reli, tumeendelea kwa sababu ya ukoloni. Sasa unajiuliza, barabara ilikuwa inatokea na reli ilikuwa inatokea shamba inafika bandarini, sio kwa usafiri wa Mzanzibari, ilikuwa ku extract, kutoa rasilimali huko Zanzibar na kuipeleka nje. Hiyo haiongelewi, kwa ni jambo ambalo inabidi tukukosoe zaidi. Na kwa namna ukiwa unatengeneza filamu unakuta watu wanaongea lugha yao, wanapokea utamaduni wao, hiyo tayari ni decolonization. Jambo lingine ukiangalia ni mipaka. Swahili unakuta Swahili nation ya Kiswahili ni pwani, ni jambo la pwani. Na hata kwenye utengenezaji wa filamu kulikuwa na kidogo utata kwenye casting, kwenye usaili, kwamba mbona waigizaji wengi wanatoka bara na Na unakuja kufanya filamu ambayo inajitangaza kama filamu ya Kizanzibari. Nikasema hapana, tunatengeneza si filamu tu ya Kizanzibari, filamu ya pwani. Kwa tulichofanya na tulifanya maksudi kwa wale wahusika wakuu na wale secondary cast pia, tumejaribu kupata mtu ambaye anawakilisha kila sehemu ya pwani. Kunakuta kuna mtu wa Dar es Salaam, kuna mtu wa Mombasa, kuna mtu wa Unguja, kuna mtu wa Pemba, na pia kuna mwingine ambaye anatumia muda mwingi huko Omani na hata Zanzibar. Kwa namna hivyo una decolonize pia ile idea ya nationalism, una decolonize, unaonyesha kwamba Swahili ni zaidi ya mipaka tu. Swahili ni utamaduni ambao ni jambo ambalo tungependa kuiongelea, na kufanya hivyo unaweza hata kwenye question and answer, kwenye interviews kama hapa sasa hivi unaiongelea kwa kueleza kwamba kwenye historia yetu ni mzungu ambaye akaja kuchorea mipaka, sio sisi hapa, na utamaduni wetu unavuka mipaka. Kwa hii ni namna nyingine ya kuongelea kuhusu decolonization. Jambo la tatu ambalo naweza nikagusia kwenye filamu, Denge, ambaye ni mhusika mkuu, mmoja wa wahusika wakuu kati ya Denge na Yasmin. Denge ukianza tu naye anapambana na wazungu na ukoloni kwa sababu yeye anataka uhuru wa nchi. Ukikutana na Yasmin, yeye hajui yale ule wanaharakati wa Denge au harakati za mapinduzi au za uhuru, hazijui kabisa. Yeye ni mtoto wa kike anakuja kuolewa na maisha yake sasa hivi inatakiwa iwe ndani ya nyumba. Anakuja anavuruga vitu huko, anatoroka, anaenda kumtafuta Mwajuma ambaye ndo rafiki yake wa siku nyingi. Anakaa huko wanaita Uswahilini. Akikaa huko Uswahilini anakutana na Denge, anagusiwa na yale ambayo Denge anayosema kwa maneno, kwa sababu ni kitu ambacho yeye alikuwa anakisikia huko kupitia harakati zake za kutafuta uhuru wa nafsi yake kama mtu binadamu, kama mwanamke huko Zanzibar. Unakuta uhuru wa nafsi yake na uhuru wa nchi ni jambo moja, lakini ilikuwa tu njia tofauti, walikuwa wanatafuta namna ya kupambana kutafuta uhuru wao. Kwa kuwa na wahusika wawili ambao wametokea kwenye historia tofauti na rika tofauti, tunakuja kuelewa uhuru ni zaidi tu ya kusema uhuru wa 63 au mapinduzi ya 64, ni zaidi ya hilo. Uhuru bado unaendelea na bado tunaendelea kuitafuta, na kupitia hadithi ya Yasmini na hadithi ya Denge pamoja unakuta kwamba kweli mapambano bado yanaendelea, na hilo ni jambo la tatu kuhusu decolonization.
Asante sana, kushukuru sana sana kabisa, jibu limenitosha hakika sana kabisa. Je, wenzangu Salma, Hilmi na wengine ambao mpo juu hapa, Rahma, Omason, Msemo, Khatibu na wengine ambao mpo chini mtaka kuzungumza.
Kama Hilmi,
Na maendelea Salma.
sana. Kwanza nimshukuru sana ndugu yetu Amil kwa kuwasilisha kile ambacho tulikuwa tunakitarajia katika tamasha lile la ZIFF na ile maonesho yale ya mwanzo. Kwa hakika watu wengi walikuwa wamefurahi na hasa mi nilikuwa nawaambia kwamba utaenjoy zaidi ukiwa umekisoma kitabu halafu unakuja kuiona filamu. Kwa wale ambao wamesoma kitabu mwanzo wamestafidi sana kuliko hata wale ambao wameona filamu peke yake. Lakini hata hivyo naona ilifurahiwa sana, pamoja na kuwa ilianza na kuwepo makamu wa kwanza pale, ilianza na love story ya Denge na Yasmin. Sasa nilikuwa nasema kwamba at least ingekuwa wameiassess, tungeanza na pale harakati zinavyoanza. Angevutiwa zaidi yule mgeni rasmi, kwa sababu ni story ambayo inavutia na inaonesha hali halisi ya maisha ya Mzanzibari mpaka hivi leo, yani kwamba bado anaona hajawa satisfied na hali ilivyo katika nchi yake. Kwa hiyo ile story, ukimtizama Denge namna gani alivyowasilisha zile kazi zake na wanaharakati wake na jinsi gani walivyokuwa wanapokea yale masanduku ya magazeti na yale majarida mbalimbali ambayo walikuwa wanayaandika kwa uficho na kuyasafirisha, yalikuwa yakionyesha kwamba bado kuna watu ambao wanahitaji kuona vitu kama vile vikifanyika hata leo, manake kwamba ule uhuru wa freedom of expression ulikuwa haupo.
wakati ule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinavutia, kinavuta zaidi katika hisia za watu, na watu walikuwa wanafurahia namna gani wale yule Denge alivyokuwa akifanya zile harakati zake. Sasa mi nimpongeze kwamba kitabu kwa kweli kimekwenda na filamu sawa sawa, yani kwamba waliosoma kitabu wameona namna gani kile kitabu kilivyokuwa kimeandikwa, halafu filamu imekuja kuoneshwa, imekuja kutupa picha halisi ya kile kilichoelezwa ndani ya kitabu. Ni kitu ambacho naweza kusema kimefanyiwa kazi kubwa kama mwenyewe alivyotueleza hapo, amechukua muda mwingi kufanya research. Nimpongeze kwa hilo. Mpaka hapo nadhani huo ndo mchango wangu, alafu tutaenda katika awamu nyingine.
Naam, na kama naweza nikasema jambo moja, asante sana Dada Salma.
Upande wako tafadhali.
Unajua comment yako kuhusu mgeni rasmi ilinichekesha kidogo. Nakumbuka tulivyofanya maonesho huko Disemba tarehe 11, mgeni rasmi akuwa makamu wa pili, na nilipambana sana na watu wa usalama kwa sababu kila dakika 5 wataka asimame aondoke, na nikawauliza, je, ni mgeni rasmi ambaye anataka kuondoka au ni nyie ambao mngependa kuondoka? Kwa sababu mimi naona amevutiwa na filamu na anaitizama, na hata ilinyesha kulikuwa na manyunyu ya mvua, hakuondoka. Alikaa mwanzo hadi mwisho akatizama filamu ya Kizanzibari na akatizama hadi credits, na wala sikupata complaint yoyote. Kwa kilichotokea huko ZIFF, unajua huwezi ukamkamata mgeni rasmi ukamwambia lazima ukae utizame filamu, lakini muhimu ni kwamba filamu ilenge hadhira kwa ujumla. Na actually kwenye editing, nilivyokuwa na edit filamu yangu, naweza nikakiri kuna filamu zaidi ya 1000 ya Vuta N'kuvute zipo huko kwenye ma hard drives, kwa sababu una edit. Tulianza na mhusika wa Denge kuhusu harakati zake anavyofanya, hatua za kupiga kutafuta uhuru na kadhalika, afu Yasmin kaja baadaye. Alafu kuna version ya filamu tunaanza na Yasmin, tunamkuta Mombasa, yuko Mombasa kaolewa tayari na Bwana Raza. Kuna filamu nyingine wao wenyewe wanaanza, tunachelewa kuanzisha story yao, tunaanza na story ya Bwana Hamza ambaye yeye ndo mwenyekiti wa chama cha Lipua, kwa sababu tulikuwa tunatafuta namna ni namna gani tunaweza tukawakamata audience ndani ya dakika 10 wapate ule kwa muhtasari filamu inagusia nini, ambayo ni mapenzi na mapinduzi. Lakini hiyo tukagundua baada ya kama miezi michache, afu kipindi cha COVID pia ilitusaidia, maana tuliweza kurudi nyuma, maana tulikuwa na muda wa kutosha kuja kufanya editing. Tukasema we've been looking at it wrong, si namna gani ya kuangalia mapenzi versus mapinduzi na kujaribu kubalance. Kumbe mapenzi yenyewe ni ya political, ni mapenzi ya kisiasa. Mapenzi kati ya Yasmin na Denge yenyewe ni political act. Tulivyoanza kufikiria hivyo ndo tukagundua kwamba okay, tuiache tu hadithi yenyewe ijijenge, alafu huko huko ndani tuachie audience wenyewe, tuwape heshima ya kutafuta siasa ndani ya mapenzi. Kwa kuna vitu vingi unaweza kuamini kwamba nimefanya kimakusudi, lakini tuliwaachia audience wao wapokee kupitia hadithi yenyewe, afu wao ndo wajenge ile idea ya mapenzi na mapinduzi.
Asante sana kakaangu Amil, imenikumbusha pia kauli moja ya mwandishi mmoja maarufu wa Kifaransa anayesema kwamba kila maisha ni hadithi na kila hadithi inastahili kusimuliwa na kila usimulizi unastahili kusikilizwa. Na kwa hivyo, kwa maana alikuwa anakusudia kwamba kila usimulizi una audience, una hadhira ambayo utaipokea. Wakati mwingine hadithi ya nafsi inakuwa ni hadithi pia ya jamii, na hivyo ni hadithi ya taifa. Kwa hivyo hadithi ya Denge na Yasmin ni hadithi ya mapenzi binafsi, lakini baadaye unakuta kwamba kuna uhusiano kumbe baina ya mapenzi binafsi ya watu na mapenzi ya taifa. Pana muunganiko baina ya hadithi hizi za hadithi binafsi na hadithi ya kitaifa. Nashukuru sana ndugu yangu Amil na dadangu Salma bila shaka. Naam, Hilmi, je, unataka kuongeza kabla hatujawakabidhi watu wengine hapa kuuliza maswali na kuchangia?
Naam, nipo.
Karibu.
Asante sana Sheikh Mohamed, na pia asante kwa dada Salma pamoja na speakers wetu, lakini napenda nianze kwa kumshukuru ndugu Amil kwa kazi kubwa aliyoifanya, lakini kwanza nikiri kwamba mimi sikubahatika kuiona hiyo filamu na wala sikubahatika kukisoma kitabu, kwa hiyo nitashindwa kutoa mchango wangu katika hilo, lakini ningemuomba yeye labda kwa sisi ambao tuko haibuni, filamu tunaweza tukaipata kwenye platform gani, na vile vile kitabu tunaweza tukakipata kwa njia gani kwa wepesi, ili tuweze kuona kile ambacho kazi ambayo iliyofanywa. Lakini kwa hakika nafikiri hakuna ubishi, inaonekana wazi kwamba ni kazi iliyofanywa na imesanifiwa vizuri, na ndio maana manake ukiacha jukwaa hili la leo kwamba tunaizungumzia hiyo filamu kwa kirefu chake, lakini nilipata kuwasikia watu wakidodosa pembeni. Kwa hiyo inaonekana nimekosa huo uhondo na nisingeomba niendelee kukosa. Kwa hiyo nilikuwa namuomba yeye ndugu Amil atusaidie kwa sisi ambao tuko ughaibuni, vipi naweza kuipata filamu pamoja na kitabu. Lakini yote kwa yote nimpongeze kwa kazi aliyofanya na asiishie hapo. Asante.
Asante sana. Kwa kweli unajua filamu kwa ujumla, usambazaji ni jambo ngumu sana ambayo tunapata, ni mtihani ambao tunaopitia kama independent filmmakers, hasa kwa filmmakers ambao tuko based Africa, na hasa kwa wale ambao hatutumii Kiingereza kama lugha kwenye filamu. Tunasema non-English films, tunapata shida kubwa sana, na kama nikiweza kutoa hata mfano, soko kubwa sana kwa ajili ya African films ni France, ni Ufaransa. Na wale kwa sababu ya West Africa wanakuta filamu nyingi zinaenda kuchezwa huko, kwa hiyo wao kidogo ni soko rafiki kwa ajili ya filamu za Kiafrika. Lakini kipindi cha COVID walifunga theaters nyingi sana, asilimia kubwa ya theaters walifunga majumba ya sinema, na walipofungua wao kisheria lazima waoneshe filamu za Kifaransa kwanza, zimezalishwa huko Faransa, na tuliambiwa kwamba kuna backlog ya filamu 3,000 ambazo zimetengenezwa huko Ufaransa kabla hawawezi hata kufikiria kuhusu filamu za nje, achana zile filamu za Kiafrika. Kwa hiyo na tena yetu sio hata West Africa, ni East Africa. Kwa hiyo unakuta kwamba lile soko ambalo kidogo lilikuwa rafiki kwa ajili ya mazingira yetu, hata lile sasa hivi tunalikosa. Kwa sisi kwa upande wetu tumejitahidi sana huko ughaibuni kupitia kwenye matamasha la filamu. Kwa mfano tushacheza hadi sasa hivi kwenye matamasha zaidi ya 20 Marekani, Canada, Misri, kesho kutwa tuko Brazil, alafu mwezi wa 9 tuko Ujerumani. Kwa kupitia matamasha tunafanya physical screenings, kwa unaweza kukata tiketi huko labda mji wa Cologne au Berlin unaenda, lakini vile vile ikicheza huko kama kuna mitambo yapo pale kwenye tamasha, wanafanya virtual screening pia ndani ya mipaka ya ile nchi. Kwa mfano tukifanya screening ndani ya mji wa Berlin, utakuta unaweza kutizama virtually kwenye ndani ya nchi ya Ujerumani. Kwa namna hiyo angalau kidogo tunaweza kujaribu kuisambaza na watu wapate nafasi ya kuitizama. Kwa namna nyingine pia hapa Tanzania na bara la Afrika tuna mipango mingi. Mimi tayari nimepeleka kwenye majumba ya sinema na tulishawishi wanafunzi wa vyuo vikuu waje. Tumepata ndani ya wiki mbili watu zaidi ya 1,200 walikuja wamekata tiketi kuja kutizama filamu. Pia vile vile tumeandaa na baadhi ya taasisi na organizations zingine za private kuleta wanafunzi wa secondary schools huko kwenye majumba ya sinema, kuwalipia tiketi na kuwaandalia usafiri. Wanakuja wanatizama filamu, na wengi wamesoma kitabu huko shuleni HKL, alafu wanakuja kutizama filamu. Na naweza nikatoa tu hadithi moja kama muda utaruhusu. Nadhani kwa wiki mbili zilizopita kabla sikuenda Zanzibar kule tamasha, tulileta wanafunzi kutoka Kibasila Secondary School, Azania Boys na Juhudi Secondary School, wanafunzi karibia 150 na kitu. Wakaja wakatizama filamu, na mzee Adam Shafi alikuwepo na mwalimu Richard Mabala alikuwepo kama moderator. Filamu ilivyoisha, swali la kwanza walinyosha mkono wote. Mimi nilikuwa na hofu kwamba wataongea, watakuwa na uoga wa kuongea mbele ya watu, lakini wanafunzi sasa hivi ndio wanataka kuongea kuliko hata sisi watu wazima. Wakanyosha mkono. Swali la kwanza aliuliza mwanafunzi na akamlenga mzee Adam Shafi kwamba filamu ikiisha na hata kitabu inavyoisha hatusikii kuhusu mwaka 64. Kwa hiyo je, Zanzibar ilipata uhuru? Na watu walivyofurahi kujibu hilo swali, kwa sababu si swali tu kuhusu filamu na lakini siasa za muungano, siasa za historia ya Zanzibar, siasa kwa ujumla na utamaduni wa mapambano ya Wazanzibari. Kwa jibu likawa la sijui dakika 20 hivi, lakini kwa namna hiyo tukaweza kujenga ule historia na mazungumzo mazuri kuhusu Zanzibar.
Asante sana kabisa Kangu Amil, asante. Nadhani hili umeridhika na jawabu la kaka yetu.
Naam, nimeridhika, lakini samahani kama sijamsikia vizuri. Kuna mahali anasema alitaja Canada kwamba wameshakuja au ipo kwenye ratiba. Okay.
Samahani, ulisema wapi? Nchi ya Canada?
Ndiyo, Canada.
Canada ndo tulipoanza, ilikuwa uzinduzi wa kimataifa, ilikuwa Toronto mwezi wa 9 mwaka jana pale kwenye Toronto International Film Festival, na baada ya Toronto ilicheza Calgary, Edmonton, Vancouver na kadhalika, lakini inaendelea. Kwa hiyo huwa kwenye matamasha wakitualika, tunawatumia filamu alafu tunatangaza kupitia social media yetu ya Kijiweni Productions kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Lakini vile vile of course pia tunaongea na wasambazaji. Unajua wasambazaji ni watu wagumu sana. Lakini kuna platform, streaming platforms ambazo sasa hivi Kidogo wanajaribu kujenga database yao ya African cinema. Kwa hiyo tunaongea nao kwamba kwa namna gani unaweza wakaonyesha filamu yetu, lakini vile vile sio kwa kutunyanyasa sisi independent filmmakers na mikataba mibaya. Kwa kidogo inachukua muda kwenye makubaliano, lakini kwa namna moja ama nyingine najua itafika tu huko.
Okay, asante. Kwa hiyo kama nikimwagiza mtu kwa nyumbani aweze kupata wewe, ni namna gani anaweza kupata kitabu na filamu kutoka kwako wewe mwenyewe?
Kitabu wachapishaji Mkuki na Nyota wana duka lao huko mjini, Tanzania Publishing House, mtaa wa Samora, wanauza kitabu. Na pia nadhani hata online na mshow kuna namna moja ama nyingine ya kuiagiza kitabu. Kuhusu filamu, unajua hakuna sasa hivi ule mchakato wa DVD hayapo tena. Hata ukinunua kompyuta hakuna hata DVD player. Kwa unakuta zile DVD hakuna haja kabisa kuyatengeneza kwa sababu huwezi ukauza, huwezi ukasambaza kupitia DVD. Na kwa bahati mbaya ukisema kwa flash ndio hivyo utakuja kuibiwa na haki miliki yako yote tena haina maana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo tumenyima ule usambazaji ili tutafute namna nyingine, labda kupitia streaming platforms na kupitia matamasha kuionyesha. Au kwa upande mwingine, nachofanya na filamu zangu zingine za zamani, kama ungependa kuandaa screening huko kwao, labda kwenye labda chuo au labda kwenye cultural center, tunaweza tukafanya mazungumzo, tukatumia kopi, ufanye maonesho, waalike watu, kama ni kukata tiketi au hata kama ni bure, lakini tuwe pia na mazungumzo hata kama ni Zoom, ili kufanya kujenga urahisi kwenye maonyesho pia.
Asante sana kabisa, nashukuru kwa majibu yako mazuri, asante.
Asante. Nimeona umewasha mic yako Salma, alafu ya Mustafa ulipanda, Rahma pia, lakini tuanze nadhani na Mustafa, alafu tuje na Rahma, alafu dada Salma.
Haya, mi nilikuwa na maswali nataka kumuuliza kidogo matatu, lakini tuendelee.
Maswali matatu. Wacha aanze nani, aanze Mustafa, alafu baadaye Rahma, alafu utakuja wewe.
Maswali matatu nataka kumuuliza ndugu yangu Amil.
Asante sana kaka Mohamed. Mimi pia napenda kumpongeza Amil kwa kazi nzuri. Mimi kwa bahati nimebahatika kupata vyote viwili. Nimebahatika kusoma kitabu kabla ya filamu, lakini baadaye nikaangalia filamu, halafu tena nikapata interest ya kununua tena kitabu. Na kitu kizuri, nilimchukua mtoto wa sistangu mwanamume kwenye ile filamu, mdogo ambaye ana miaka 13, alipata interest mpaka ya kusoma na kitabu na yeye. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ni kwamba Amil ame add value kwenye kitabu, ameongeza thamani katika kile kitabu. Kwanza kimepata kujulikana zaidi, watu wame pick interest ya kukisoma, lakini kwenye upande mwingine ameongeza ameleta urahisi wa kufahamu na kuzungumza siasa katika njia iliyokuwa rahisi zaidi, kwa sababu kwa generation yetu nafikiri kuna complexities nyingi kwenye mazungumzo ya siasa, lakini kwa namna yeye ambavyo ameifanya kazi yake ameweza kuleta urahisi na uwepesi wa kuweza kufahamu na kuzungumza siasa, hasa ile siasa ya zama za siasa na kabla ya mapinduzi. Asante.
Asante. Asante sana, kushukuru sana Mustafa. Bila shaka zako ni pongezi na ni comment kuhusu filamu yenyewe. Naamini kwamba Keto okay, basi Salma, na uko na maswali gani wewe upande wako?
Haya, mimi nataka kuongeza kidogo. Nilikuwa nataka kumuuliza ndugu yangu Amil, kitu gani kimemvutia zaidi kwenye kitabu hichi cha Vuta N'kuvute mpaka ikapelekea kutengeneza filamu? Swali la kwanza. Swali la pili, changamoto gani ambazo amekutana nazo wakati wa utayarishaji wa filamu hii, ukiacha yale ambayo ameeleza ya kuja hapa Zanzibar kujaribu kufanya lobbying na wazee na nini, kitu gani hasa kikubwa anakiona ni changamoto kwake yeye ndani ya hichi kitabu na ugumu wa kutengeneza filamu kupitia kitabu hichi, kwa sababu tunaona kuna sehemu moja katika wale ambao walikuwa wamewekwa kule gerezani, kuna mtoto ambaye alipelekwa kule, baadaye akakutana na baba yake na mama yake. Alifungwa yeye na baba yake, lakini kule akakuja akakutana na mama yake. Mtoto huyu alikuwa akikaa Shangani na nasikia yuko Omani, lakini wazee wake nafikiri wamekufa. Ehe, sasa katika yeye ugumu gani? Nadhani na hiyo itakuwa pengine ni sehemu ya pati ya hicho kitabu. Lakini swali langu la tatu, kitu gani unique Ambayo yeye anaweza kujivunia katika ile acting yake ambayo ameifanya kile, yani kwamba anaona ni unique kwenye kitabu hichi.
Asante, nadhani Amil umesikia maswali yote matatu.
Naam, labda kwa kuunganisha swali lako la kwanza, kwa nini nimechagua Vuta N'kuvute, na ile jambo la tatu, swali la tatu kuhusu uniqueness. Unajua mimi nimebahatika sana kukulia kwenye mazingira ya wanaharakati. Wengi mtakuwa mnajua mzee wangu Profesa Issa Shivji, harakati zake tangu zamani hadi leo na najua hadi kesho ni inalenga na ina ule mizizi yake inaanzia na watu na inalenga maendeleo ya watu, ya binadamu. Japokuwa unakuta kwamba mara nyingi ni maneno na lugha ya kisiasa, lakini mwisho wa siku ni utu wa binadamu. Na hata kwa upande wa mamangu, maisha ambayo ameyapitia huko Kilosa kijijini Kimamba hadi kuja Dar es Salaam alikuwa na miaka 18 kuja kutafuta kazi, pia ni mapambano na wanaharakati wa binadamu na kutafuta utu ule wa binadamu na kwa namna gani kuishi maisha yako kama binadamu ambayo una values yako na unapambania kila siku ili maisha yaendelee, lakini vile vile maisha yaendelee kwa hekima na kwa heshima. Kwa hiyo nimebahatika, na hilo si jambo tu ambalo unavisoma kwenye vitabu. Of course nimekuwa introduced na wanaharakati kama Martin Luther King Jr., kama Malcolm X, kama Marcus Garvey, kama Amilcar Cabral tangu utotoni. Yani nikiingia tu sebuleni, nina labda darasa la tatu, darasa la nne, nakuta wazee wanaongea kuhusu mambo ya siasa, kuhusu Marxism, sijui kuhusu nini. Kwa hiyo nilibahatika kuyajua yale mapema. Simaanishi kwamba nimeyaelewa mapema, lakini nilikuwa nayasikia mapema. Sasa nilivyokuwa nasoma vitabu, nimesoma riwaya ya Mzee Shafi nilivyokuwa high school, Aga Mzizima. Tena Vuta N'kuvute haikuwa riwaya ya kwanza, ilikuwa Kuli, na niliipenda mno, maana sijawahi kukisoma kitabu ambacho kinanionyesha maisha ya zamani, cha kwanza. Cha pili, ule falsafa na ideolojia ambayo nilikuwa nayasikia tangu utotoni huko nyumbani na yaona kwenye kitabu, nayasikia na mazingira yamejengeka na mtu ambaye anatumia lugha kuja kutengeneza ule taswira na picha kamili kabisa. Ukisoma vitabu vya Adam Shafi unatizama filamu, na ni jambo ambalo nilimwambia Mzee Shafi tangu mwanzo kwamba wewe ushatengeneza filamu kwa kweli, usha kupitia lugha yako, mimi nakuja kuiendeleza tu kwa mfumo wa kidijitali, lakini filamu wewe ushakiandika. Kwa hiyo ni jambo ambalo nilijua Kuli, nilivyosoma Kuli, kwamba hiyo inastahili kuwa sinema siku moja. Nilivyoanza career yangu kama filmmaker, Kuli lilikuwa kitabu ambacho nataka nikianze nacho, lakini nilikuwa naandika kipindi kile, nilikuwa naandika mswada wa T Junction ambayo nilizindua 2017 kuhusu wanawake wawili, mmoja mtu wa mjini, mwingine na mishemishe zake za kwa mtoto wa mamalishe huko mitaani, na ni watu kutoka mitaa tofauti Dar es Salaam, lakini wanakuja kuunganika kwa sababu ya kitu ambacho kinatokea huko mjini Dar es Salaam. Na nilikuwa nakwama kila nikifika page 60 nakwama kwenye mswada, na huwa mswada wa filamu ambayo ina dakika 90 na page kama 100. Kwa kila nikifika huko nusu kati nakwama. Alafu nilikaa na jirani, nilikuwa namuelezea, anaona ninahuzunika, yani nakuwa na mtanziko, sijui nifanye nini. Akasema, kwa nini usisome vitabu vya wazee wetu upate inspiration? Nikasema ndio, sio idea mbaya. Nikavichukua tena vile vya mzee Adam Shafi, nikaanza na Kuli tena, nikasema hii hapa ni filamu. Nilivyofika Vuta N'kuvute, nikagundua kwamba hichi kitabu cha Vuta N'kuvute tayari ina mazingira ambayo yatafanya vizuri mno kwenye filamu, kwa sababu tunayaita period drama film, ambayo ni miaka ya zamani unayatengeneza. Kuna mapenzi, kuna siasa, kuna harakati za kisiasa, kuna action sequences, kuna kila kitu ambayo kiformula kinakaa kwenye upande wa filamu. Kwa hiyo, lakini nilikuwa na uoga mkubwa sana kwa sababu sijawahi kuona period drama film ndani ya Tanzania, tena East Africa kwa ujumla sijawahi kuona. Kwa hiyo nitaanza vipi? Nitakuwa na nguvu wapi? Nitatoa ya nguvu kuja kutengeneza filamu ambayo inaonyesha yale mazingira na kufanya kwa ukweli na uhalisia. Lakini ndo jambo letu. Huwa hata nilivyokuwa nafundisha filamu chuo kikuu, siku zote huwa kuna kauli moja na huwa nasema filmmaking is problem solving. Kwa unatafuta namna ya ubunifu zaidi kuja kutatua issue yoyote ya filamu. Kwa nilivyoanza mchakato, kila siku kadri ninavyosonga mbele navutiwa zaidi kutokana na utafiti, kutokana na kufanya utafiti na kujua historia ya Zanzibar. Kidogo nilikuwa najua hapa na pale, lakini Navyosonga mbele nakuta kwamba okay, kuna jambo lina, kuna vazi inaitwa baibui wazi. Ni baibui wazi ambao akina mama wetu wa zamani walikuwa wanavaa na kifua wazi, lakini wanafunika nywele. Lakini sasa hivi Zanzibar unaambiwa baibui lazima juu hadi chini, hata miguu usionyeshe. Sasa ile idea wa Islam kama sheria versus Islam kama utamaduni nilianza kuona zaidi, nikaanza kuchunguza. Nilikuwa naibua na maswali mengi mno, na maswali ndio kitu ambacho kinakusukuma mbele, kinasukuma gurudumu kuja kutafuta majibu. Unaenda kutafuta majawabu huko na wazee, unakuta kuna historia tofauti kabisa na yale ambayo ulidhani uliyajua, na imefichwa. Sio tu kwamba hatujali, imefichwa. Sasa kwa namna gani unaweza ukaja kuileta mbele ili tuiongelee? Tukiongelea yale, mara nyingi nilipokuwa nafanya utafiti Zanzibar, kila nikiwa nauliza swali kwa wazee kuhusu miaka ya 50 za siasa, unakuta watu wengi, 70% ya wale watu ambao nilikuwa nawahoji, machozi yanatiririka wakiwa wanaongea, kwa sababu wao wanataka kuongea kuhusu 64, wanataka kuongea kuhusu yale ambayo yaliyotokea, lakini filamu yangu haigusi yale. Kwa nilikuwa nawaambia sawa na kuelewa, lakini lazima tuanzie huko miaka 50 ili tuelewe yaliyotokea huko na kwenda mbele. Kwa unakuta filamu pia nikajua kwamba filamu ikiisha, credits zikiwa zinapanda, watu watakuwa wanauliza maswali. Je, baada ya hapo Denge alienda wapi? Yasmin alifanya nini? Ndio itajenga jukwaa la kuongelea kuhusu yale ambayo imefichwa na yale ambayo haturuhusiwi kuyaongelea. Unakuta South Africa wana Truth and Reconciliation Committee, wanakuwa na tribunals. Watu wanakuja mbele kwa mbele wanaongea kuhusu yale yaliyotokea kipindi cha apartheid miaka ya 90. Wakati sisi miaka ya 60 bado hatuwezi kuyaongelea. Kwa nini? Na Wazanzibari wanataka kuyaongelea. Sio kwa kushutumu watu au kunyosha vidole, hapana, lakini tuyaongelee. Ni trauma ambayo ni historia yetu na imetujenga sisi tulivyokuwa leo ni kupitia historia yetu. Unajua trauma sasa hivi wasayansi wanatuambia kabisa kwamba ni genetic. Unabeba trauma kwenye genes yako, kwenye damu yako. Kwa hatuwezi tukaitatua bila kuiongelea. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nasonga mbele nilikuwa nagundua hilo jambo ambalo likabeba umuhimu zaidi. Ndo nadhani nimejibu swali lako la kwanza na la mwisho ile ya uniqueness. Kuhusu changamoto, dadangu sema kuna changamoto nyingi sana. Yaani nikianza kuyasema hapa leo hii Clubhouse hadi betri itaisha. Maana changamoto kwenye kutengeneza filamu haziishi na hadi leo haziishi. Kwa mfano hapa ningependa filamu ionyeshwe huko hadharani, huko kwenye majukwaa yote, hata hapa tufunge barabara hii ya Tanzanite Bridge tuonyeshe filamu na sio tuweke hizi nani za UEFA, tuonyeshe filamu za Kiafrika, za Kiswahili, za Kizanzibari. Kwa hiyo machangamoto zipo nyingi mno, naweza nikakiri kwamba changamoto moja mwanzoni ilikuwa kutafuta timu, kwa sababu mimi ni mbishi sana. Mimi nataka tufanye kazi na watu wa nyumbani. Kwa hiyo japokuwa tunatengeneza filamu nyingi, bado kwenye jambo la tasnia, uweledi wa tasnia bado sana, bado tuko chachu sana. Kwa hiyo nilijitahidi kuwapa kipaumbele kwanza Wazanzibari, alafu Watanzania kwa ujumla kwenye timu yangu, alafu wale ambao tuliwakosa huko Kenya, tuliwakosa wale Kenya, tumeenda South Africa, tukikosa Misri, ndio tunaenda nje ya Afrika, kwa sababu nataka timu wawe wanamiliki kama kakangu Mohamed alivyoanza ile sense of ownership, wawe wamiliki wa story ambayo tunaifanyia kazi, kwa sababu ukoloni imetugusia wote bara la Afrika. Kwa hiyo hadi tuende huko nje, tuvuke bahari, tutoke bara la Afrika, ni watu kabisa hapa. Kasema kwamba kwenye timu yangu 95% kwa upande wa timu na upande wa waigizaji walikuwa watu wa nyumbani, wa Tanzania wengi, kwa wachache kutoka Kenya ambao wamebobea sana kwenye mambo za production, na mtu mmoja kutoka South Africa ya ambaye alishika camera, mpiga picha jongevu, na mtu mmoja kutoka Ufaransa ambaye alifanya sound recording, lakini wale wote wengine ni watu wa nyumbani. Kwa hilo ni jambo pia naweza nikasema ni unique kwenye filamu yetu, kwa sababu filamu yenye style kama yetu ambayo imefika mbali na sisi tulivyofika mbali, unakuta mara nyingi kwenye credits utasoma majina ya Kizungu, huwezi ukasoma majina ya Kiswahili, majina ya nyumbani. Na hii tulifanya kimaksudi kwa sababu tulijua ni namna moja ya kuendeleza tasnia, lakini vile vile ni namna ambayo ni kumiliki hadithi yako.
Asante sana kabisa, najua dadangu Salma atakuwa ameridhika sana na majibu, ingawa simuoni hapa kwenye maiki yake. Na umeridhika?
Nimeridhika.
Asante.
Nimeridhika sana, yeah.
Asante. Naam. Nakuona kangu khatibu hapo. Mike in MC. No, so samahani kidogo. Samahani, kabla MC Rahma tulimwalika lakini alikuwa nadhani anazungumza simu. Rahma, zungumza wewe kwanza alafu tutakuja MC. Alafu atakuja Wetengere.
Aya, asante kaka Mohamed. Mi swali langu ni dogo sana kwa kaka Amil. To everyone ambaye ameangalia hii movie, mi sijaitizama bado, lakini ipo kwenye my to do list, yani I'm very excited to watch it. Lakini kila aloitizama anasema, anasifia kila kitu about the movie, kuanzia quality, sound, actors and everything, na namna ambavyo imeweza kubring out uhalisia wa yani kurelate na kitabu na kubring out the story in a very perfect way. My question is, kwenye hizi platform ambazo imewekwa, sijaiona Netflix, kuna mchakato wowote wa kuiweka hapo? Kwa sababu tunajua kuna movie ambayo ilifungua milango ya movie za Kitanzania. Wenzetu wa Nigeria wako mbali sana, wenzetu wa Kenya wanaweka movie nyingi sana. Kwa nini? I think it deserves to be in Netflix. What's the challenge, what the barriers ambayo inazuia hilo? And umezungumzia hapa swala zuri sana kaka Amil kwenye namna gani unatamani wafikie watu wote. Kwa mimi na kwa namna ambavyo hiki kitabu kina umaarufu kwa watu wengi sana. Mimi enzi zangu nimesoma hichi kitabu kwenye curriculum. Kuna mtu ameuliza hapa kwenye back channel kwamba bado kipo kwenye curriculum. I don't know, but mi nimekisoma, so I know kina umaarufu namna gani na watu wengi wanatamani kuiona hii movie, but upatikanaji wake bado imekuwa ni changamoto. So I would like to pause there. Asante.
Asante. Yeah, ni kweli na kama nilisema huko mapema zaidi kwamba filamu kwa ujumla, ukiachana na filamu ya Vuta N'kuvute, hata filamu ambazo zinajulikana za Kihollywood zaidi, usambazaji ni ngumu sana, ni jambo gumu sana kwa sababu wasambazaji sio wasanii, wasambazaji ni wafanyabiashara. Kwa wao wanachojaribu ni kutafuta faida, sio kama wanalenga watu, wanalenga soko. Kwa unaweza ukakuta mtu anaenda kuuza filamu yake kwenye sehemu ambapo ni watu wachache, lakini analipwa zaidi. Kwa hiyo ni malengo ya msambazaji. Ndio maana sisi hapa bado hatuendi kwa msambazaji yeyote. Wapo wengi ambao wamekuja wametu approach, lakini tumesema nyie mnalenga akina nani? Ni soko ipi ambayo utaenda utapeleka filamu yetu? Kwa sababu kwangu ni muhimu sana tulenge watu zaidi kuliko faida. Hilo ni la kwanza. Kuhusu Netflix, dadangu, ngoja nikwambie kitu. Netflix ni biashara. Netflix hawajali kuja Afrika kwa ajili ya watu. Wao wamekuja kwa sababu huko walipokuwa wana madeni. Walipokuwa huko wana madeni, yani hali ni mbaya. Kwa hiyo hapo wamekuja kujenga database. Tulikaa nao 2019. Walitaka wanunue script actually hata kabla tujaanza utengenezaji wa filamu, kwa sababu walisema wamevutiwa na script na of course kwa sababu imeakisi kitabu kunakuwa na soko kubwa zaidi. So tuliongea nao vizuri kila kitu, lakini waligundua database ya subscribers Tanzania ni ndogo sana. Mimi mwenyewe nina watu watano kwenye akaunti yangu, unaona, na najua hapa wengi tuko hivyo, kwa sababu sisi hatujazoea ule utamaduni wa kutengeneza login na password na kila mtu anatumia credit card kuanzisha subscription yake ya Netflix. Hatuna utamaduni, sio utamaduni wetu ni wa drive-in, kuenda kwenye vibanda umiza, watu wengi, umati wa watu waje watazame movie, ndio utamaduni wetu. Sasa huu utamaduni labda itakuja kubadilika huko mbeleni, lakini hatuwezi tukabadilisha ndani ya siku moja. Kwa hiyo inabidi tukiri kwamba Netflix sawa ni jukwaa nzuri, lakini ukienda kusign nao, je, ule mkataba utakuja kuthamini ule kazi yako? Kwa sababu wao wanaangalia database yao ndio inakuja kuandika yale figures kwenye mkataba wako. Sasa mimi nilivyokaa nao nikamwambia, sasa algorithm ambayo mnatumia hai make sense kwangu, maana mimi najua watu watakavyotizama hiyo filamu watakuwa wengi. Usiangalie tu kwa sababu huko Dar es Salaam kuna subscribers labda 5,000 ndo watu ambao wanatazama filamu za Netflix. Si kweli, kuna vibanda umizo kibao wanaonyesha filamu za Netflix, lakini wao sio subscribers, kwa wapo kwenye algorithm yako. Kwa hapa kuna utata, unaona, kuna utata kubwa sana kwamba kwa namna gani tunaweza tukawa convince hawa ma streamers na major platforms kama kina Netflix na Amazon kwamba value yetu ni juu, ni kubwa sana, lakini mifumo yenu inabidi ibadilike na mikataba yenu inabidi ibadilike kulingana na hali uhalisia wa mazingira yetu na soko letu. Sasa hilo jambo litachukua muda, litachukua muda kwa sababu si jambo tu ya kuangalia una followers wangapi Instagram ndio ujue umaarufu wako.
Mimi sina wa followers wengi na sio mtu wa social media, lakini unakuta filamu wote wakisikia tu Vuta N'kuvute, unajua hii itakuwa filamu ambayo imefuata kitabu, na kitabu mnakisoma shuleni hadi leo kweli wanafunzi wanakisoma kama mwalimu akiamua kuifundisha, kwa sababu mwalimu ndo anaamua. Kwa hiyo nadhani hasa kwa wasanii wenzangu na filmmakers wenzangu, kwa swali linabuka mara nyingi Netflix, Netflix, Netflix. Mi nawaambia please kuweni makini, kwa sababu unaweza kuwa na haraka, Netflix watachukua kazi yako na utapewa dola 500, lakini wao wanajenga database yao tu, wanaweka content ile ni ile, like Netflix ni library. Kazi ya Netflix ya msingi ni library. Sasa tusiwe na haraka ya kufika Netflix ili tu tushangae tufanye ubisho huko mtandaoni, wakati mkataba ni mbaya na kitu ambacho unakifanya actually ni unadumiza tasnia yetu kwa ujumla, kwa sababu mtu mwingine akienda ataambia mwenzako kachukua dola 500, kwa nini wewe unaomba 50,000? Unaona, kwa inabidi sisi tufanye kazi pamoja kama wasanii, tukiona mkataba, tukiona ni mbaya tukatae. Of course itabidi warudi tena, maana wao ni library, wanahitaji content. Kwa ni moja ya harakati ambazo tunafanya kama Kijiweni Productions, kukaa na wasanii wenzetu kwamba msio na haraka, mkiwa na mkataba tuko tayari kuwa consult pia, kukaa na wale ambao watakununua kwa namna gani pia unaweza ukabaki na haki miliki yako. Hadi sasa hivi unakuta watu ambao unauza Netflix, unauza Netflix kwa sababu unapewa pesa nyingi mno, ndio maana unakuta uko tayari kuacha haki miliki yako, au kama si hivyo utauza Netflix ili tu upate jina kwamba je, unaangalia mimi niko Netflix kwa sasa hivi, mtu mwingine anaweza kuwekeza zaidi kwenye biashara yako. Hii huu pia ni mfumo wa kuendeleza career yako. Kwa malengo yako ya filamu ni ipi? Mi malengo yangu ni kufikia watu. Nikiweka Netflix haimaanishi kwamba itafikia watu, labda kupitia piracy ndio itafikia watu, lakini kupitia Netflix haifikii watu, labda itafikia watu huko nje. Na pia ni lengo letu, sio kwamba hatutaki kuwa watu ughaibuni pia watizame, lakini nikifanya sasa hivi, maana yake hakimiliki yangu yote yataondoka. Hata kufanya maonesho huko shuleni inakuwa ngumu unless nipitie Netflix. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima ufikirie, kwa sababu filamu ni jambo ni sorry, majirani wana kelele hapa. Filamu ni kitu ambacho unaweza ukafanya zaidi ya miaka 30. Mimi huko darasani nafundisha filamu za miaka ya 60, zimetengenezwa miaka ya 60 ya Ousmane Sembene, ya Jibril Mambéty, tunazitizama hadi leo na tunazidadisi na tunazitumia kufundisha na kujielimisha hadi leo. Kwa hiyo tusiwe na haraka ya kusambaza filamu na kupokea mikataba mibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana watu waiangalie hili kwenye kusaini mikataba ya usambazaji.
Asante, najua dau karidhika ya Rahma, lakini kuna kitu ambacho nadhani kidogo unapaswa kutuongezea maarifa kwa sababu naona umegusa pia vitu viwili ndani ya kimoja, nadhani mtavita socionomics of film, kwa maana ya siasa zilizomo za kijamii na za kiuchumi, siasa za kijamii na kiuchumi kwenye tasnia ya filamu. Hizi si siasa ambazo sisi ambao hatumo katika filamu tunazijua. Tukiwa watizamaji wanavyozungumza Dangu Rahma hapa, tunataka tu tukute filamu ipo katika majukwaa ambayo sisi pengine tupo, hata kama hayana watu wengi, lakini kuna hizo siasa za kijamii na za kiuchumi za filamu. Kidogo hapa Amil, naomba tufafanulie, kwa sababu labda unatupa maarifa makubwa ambayo wengine hatuna.
Yeah, unajua ukiangalia historia yetu, filamu za Kiafrika mwanzoni miaka 60, miaka 70 hadi miaka 80, mara nyingi mfumo walikuwa wanaotumia kusambaza filamu ilikuwa mobile cinema. Mtu anapanda kwenye pickup yake au Suzuki Carrier, anabeba na projector na screen, anatembeza gari huko nchi nzima, anaonyesha filamu. Anaweza kachaji shilingi 100, shilingi 200, watu waje watizame filamu. Unakaa siku 3 kila mji, huko vijijini, mikoani, unatembeza filamu yako. Malengo ya kufanya hilo ilikuwa kuwasilisha filamu kwa watu, upate watu wengi, wananchi waje wapate nafasi ya kutizama movie, kwa sababu unakuta kibiashara sasa hivi ni bado, na sisemi kwamba lazima iwe vile. Mimi ni filmmaker, nina rent ya nyumba, nina rent ya ofisi, lazima nile pia. Kwa hiyo tunapata shida kutumia mifumo ambayo ni ya bure, lakini huwezi kujenga audience ambao wako conscious kuhusu cinema na ule uwezo wa sinema wa kuelimisha jamii bila kuwajengea wao kwanza. Kwa ni muhimu kujenga a cinematically conscious audience, kwa sababu sasa hivi leo hii tukitoka Dar es Salaam tukienda hata Dar es Salaam humu humu, ukisema Bongo Movie ambayo ndio jina la tasnia yetu, unamaanisha filamu mbaya, ndo maana yake Bongo Movie. Ni mara nyingi nimeambia wewe Amir hutengenezi Bongo Movie.
Jambo ambalo mimi sielewi kauli, kwa sababu mimi ni Mtanzania, nitaweza filamu kwa Kiswahili, natumia timu yangu kutoka Tanzania na mazingira ni ya Kitanzania. Maana yake ni Bongo Movie. Lakini Bongo Movie connotation yake ni filamu mbaya. Kwa hiyo sisi tuna kazi kuliko wenzetu huko Ulaya na Uingereza na Umarekani wapi. Wao wakitengeneza filamu wanatafuta zile majumba yale ambayo ni niche cinemas, wanaonesha kirahisi independent cinemas, wana matamasha independent. Unaweza ukakuta kuna tamasha la horror film festival, kuna tamasha la comedy, kuna tamasha la shorts. Tayari wameshajenga ma platforms ya kutosha kwa ajili ya niche na genre ambao wao wanalenga. Sisi hapa ni bado tunaanzia. Kunakuta Bongo Movie ambayo ni mambo ya mapenzi na huzuni itacheza pale pale kwenye soko lile lile ambapo mimi hapa naingia na filamu zangu za kisiasa na za kukosoa sijui nini nini, yatacheza pale pale pamoja na comedy, watu wanaondoka sijui wanacheka, yataingia pale pale. Huwezi kujenga tasnia vile, utengenezi genre, hujengi niche ya soko. Kwa hiyo ni muhimu kujenga audience ambao wao watasema mimi hapa, hata ukionyesha filamu ambayo haina dialogue, ni filamu silent movie dakika 90, naweza nikaenda. Ndio unajenga audience ambao unakuja kutizama hiyo filamu. Hizi ndio niche audiences. Ukianza kujenga audience ndio unaweza kuanza kuwacharge audience, kwa sababu wao wanakuja kwa matamanio yao, sio kama wewe unamforce mtu, wewe njoo, lazima uende, mimi nakuletea basi, panda basi nenda. Hapana, mtu anakuja yuko tayari kutumia pesa mfukoni kwenda kutizama filamu. Jambo lingine pia ni majukwaa na majumba ya sinema yako wapi sasa hivi? Mtu akitaka kutizama filamu anatizama wapi? Wako wengine wako tayari. Na nakupa mfano hai, filamu ya T Junction ilikuwa kuhusu maisha ya wamachinga, ya mamalishe, ya wauza magazeti, wauza maembe etc huko mitaani. Ilikuwa kuhusu jamii ambayo mimi nawajua vizuri, nimelelewa na hii jamii tangu utotoni nawajua. Walikuwepo on set, wametizama filamu tulivyotengeneza. Tulivyomaliza filamu yetu, tukaanza huko kwenye matamasha na pia tukacheza huko kwenye jumba la sinema Mlimani City. Kwa wale ambao wanajua mazingira ya Tanzania ya Dar es Salaam, wanajua Mlimani City ni eneo gani ya kifahari zaidi. Kwa hiyo nakumbuka kuna mmoja wao anaitwa Rajab. Na sasa Rajab anauza mahindi huko maeneo ya Upanga, na ali influence wa mhusika mmoja wa filamu yangu ya T Junction. Kwa nikamwalika, na tulichoongea na sinema ni kwamba shusheni bei za tiketi ziwe nusu ya bei ya kawaida, kwa sio 10,000, 5,000, ili watu wengi waweze wapate nafasi ya kwenda kutizama filamu. 5,000 Dar es Salaam si pesa nyingi kwa mtu ambaye anaishi Dar es Salaam. Rajab kaenda, kapanda basi daladala, kafika kituoni, kashuka, kaenda, kakata hadi tiketi, kaniambia kila kitu, kwa sababu mwenzake alikuwa anamtania kwamba Rajab kaenda sinema lakini hakutizama filamu. Hasa nikamuuliza kwa nini umeenda hadi umekata tiketi lakini hujaingia kutizama filamu? Sasa mimi siwezi kuingia kwenye Mlimani City Mall. Kwa hapo unagundua kwamba jumba la sinema ipo ndani ya mazingira ya mall. Kwa mtu ambaye mtu wa kawaida anaenda mall kufanya nini? Ni sehemu ambapo anakuta si kwake. Kwa hiyo yuko tayari kuangalia filamu, yuko tayari kutizama filamu ya Kiswahili, lakini hataki kwenda mall kutizama filamu. Kwa namna gani unatoa yale majumba ya sinema nje ya mall, yapo kwenye sehemu za kawaida ili watu watizame filamu. Ndio maana hivi vibanda umiza, japokuwa hadi kwa jina vibanda umiza, kweli vinatuumiza na hatutengenezi chochote kifaida, lakini inafikisha kwa watu. So ni pamoja na kujenga audience ambao wako tayari kulipia filamu, pia ni kujenga mazingira na majumba ya sinema au sehemu za kuonyesha filamu ambazo zitafikia watu. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo tuyafikirie, kwa sababu mara nyingi unakuta ni moja ama lingine, lakini inabidi tufikirie pamoja. Sijui kama nimekujibu kakaangu.
Naam, umenijibu vizuri sana kabisa kakaangu Amil. Na kwa sababu hakika manake mjadala wetu leo una pande mbili. Upande mmoja kwa ni kuangalia kuhusu filamu ambayo tunaizungumzia hapa, Vuta N'kuvute, na mchango na nafasi yake kwa jamii, na umeshazungumza kwa undani sana kabisa. Na upande mwingine huu wa pili wa kuangalia hasa hii concept of cinema, sinema na mchango wake kwa taifa. Maana sio kwamba sinema kama nyenzo ya ujenzi mpya wa taifa. Mimi naweza kusema sinema katika hiyo kitu, kuchechemua fikra, kuchechemua mawazo. Manake kama ulivyosema pale mwanzoni katika kutangulisha kwamba kwa wengi sinema ni jambo la kistarehe, kama ambavyo unazungumzia mfano wa huyu mhusika aliyemo katika T Junction, amekwenda mpaka Mlimani City, anasema siwezi kuingia kwa sababu nini? Kwa sababu Jengo lenyewe linamaanisha starehe, linamaanisha ukwasi, linamaanisha pesa, linamaanisha wenye chao versus wasiokuwa nacho, makabwela kwa maana hiyo. Kwa hivyo swala lingine, swala la kimapinduzi zaidi, revolutionizing cinema, kwa maana ya kusema kwamba namna gani sinema inakuwa nafasi, ina mchango katika kuchechemua fikra mpya za kitaifa, katika ujenzi wa taifa. Tunatoka jamii zetu za Kiafrika ambazo zimepigania uhuru mpaka katika miaka 60, pengine uhuru wa bendera tukapata kutoka kwa koloni, lakini baada ya hapo tuingia katika ukoloni mpya wa kiuchumi na ukoloni wa kifikra ambao tumebakia nao mpaka hivi sasa. Je, sinema hasa hapa inasoma katika nafasi gani? Pengine swali litakuja mwishoni la kifalsafa zaidi, na pengine nitawachosha wenzangu ambao hawapendi kuzungumzia upande huu. Kwa hivyo labda tuelekee akiba hilo, na nashukuru mmeshaanza kufafanua kwa kupata masuala ya wiki, lakini hilo tulitie katika mark Amil hilo kwamba litakuwa miongoni mwa masuala muhimu katika mazungumzo yetu ya leo. Naam, Wetengere.
Asante sana. Habari za jioni, asubuhi, popote pale ulipo. Nashukuru kwa kutupatia nafasi, na napenda kusema hongera sana Amil kwa kazi ambayo umefanya. Personally sijaiona na wala kitabu sijakisoma, nimeona trailer tu, na nimekuwa nikifuatilia kazi zako kwa muda mrefu, na nadhani kuna wakati tulikuwa tunawasiliana. Maswali ambayo nilikuwa nayo na labda comment unaona umeziongelea zaidi, lakini ningependa kujua mambo mawili matatu, hasa kama mtengeneza sinema pia mwenzako, unatumia process gani katika the whole, yani kwa ujumla wa unapoanza kuanzia utungwaji mimba wa story, ile process, pre-production, post-production, production na post-production na mpaka kwenye distribution. Umeongelea vizuri sana kuhusu distribution na hasa kwenye upande wa kwa mfano kama Netflix, Amazon ama Apple TV, na hasa tunapokuja kwenye foreign language films zinakuwa kidogo, sio kidogo, zinasafa sana kwenye distribution. Sasa mimi nilichokuwa natamani kukijua, moja, process yako ni vipi na jinsi gani una fund project zako unapozifanya, na unafanya kwa kusudi la commercial ama more educational? Na swali lingine la mwisho ni kwamba tunaona sasa hivi nyumbani kuna, najaribu kuongea na watu wengi ambao wanatengeneza films, wanasema ya kwamba series zinalipa, lakini ukiziangalia series kwa wewe ambaye ni mwalimu na mtengeneza filamu, unaweza ukakuta kwamba kuna makosa. Je, unadhani ya kwamba hilo soko ambalo linasifiwa kwenye series hizi tamthilia ndio ni changamoto ya kusababisha kwamba kusiwe na improvement ya kuwa na contents ambazo zinagusa jamii kwa mapana, kama ambavyo umeongelea siasa, mapenzi, social life in general, ambacho sisi kidogo tunaona tuko nyuma kulinganisha na nchi za wenzetu walizoendelea. Asante sana.
Asante. Process yangu kwa kweli nadhani naweza nikasema labda kutokana na falsafa zangu na jinsi mimi nimelelewa, ni naanza na kero, na kerwa na kitu, jambo la kijamii, la kisiasa, inanikera hadi nakosa usingizi. Na hilo kuwa na kero inanifanyisha mimi hapa, yani niwe naandika kitu au napata idea ni kwa namna gani naweza nikachangia kuja kusaidia kwenye kutatua ama kuiongelea zaidi. Na kila filamu hadi leo ambayo nimetengeneza ilianza na kero. Shusha nilikuwa kuhusu utabaka huko mjini, Samaki Mchangani kuhusu uporaji wa ardhi na Operation Bomoa Bomoa, T Junction vile vile Operation Bomoa Bomoa na kutengeneza mji safi kwa kufukuza wananchi wenzetu ambao wanafanya kazi kila siku. Vuta N'kuvute ni kwa sababu ya historia ya Zanzibar na kuto kuiona huko kwenye vitabu vyetu na kuto kukisoma huko shuleni na kujua kwamba historia Mzanzibari ananyanyaswa leo kwa sababu historia yake anainyimwa. Kwa kila process ambayo mimi nakifanya inaanza na kero. Na sisemi kwamba hiyo lazima ufanye hivyo kwa sababu utakaa tu na depression siku zote ukiamua kunifuata mimi, lakini nadhani ni jambo ambalo yani linakugusia, yani unavutiwa mno na hilo jambo na lilo wazo hadi unaamua, unachukua uamuzi wa dhati kabisa kwamba unaenda kulifanyia kazi. Hasa kwa mtu mwingine labda anachora kitu, ni mchoraji, kwa mwimbaji anaandika wimbo, kwa mwanasiasa tunajua kazi zake, atapanda jukwani, atapiga kelele, lakini kwa mwanafilamu ni kuandika mswada na kwenda kuitengeneza hii filamu. Na kwa na jambo ambalo mimi ndo process yangu inaanzia huko, na ikianza vile, nadhani ule ubishi na ile nguvu na kuwa nayo inanipeleka hadi mwisho, siwezi kukata tamaa. Na kwa bahati nzuri hadi leo sijawahi kukata tamaa nikianza mchakato wowote kwenye upande wa filamu. Lakini vile vile nimegundua kwamba nikiamua kufanya kitu pia lazima nijitathmini pia mimi, je, ule uwezo, ule umiliki wa story na ule hata ule afya nayo kupambana na hiyo hadithi miaka na miaka, kwa sababu ni jambo ambalo tunajua inakusawazisha, lakini vile vile inakuchosha. Kwa ni jambo lazima ujiulize pia, ili uwe uko salama kiafya na lakini vile vile uko salama na hadithi yako na unaipenda na inakuvutia hadi ukimaliza. Jambo baya sana inaweza ikatokea ni kwamba umeanza na hadithi lakini uko katikati wewe mwenyewe umeanza kuboreka na hadithi ambayo ulianza nayo, na hilo ni jambo baya sana, kwa sababu itakuumiza wewe hapa, utapata hasara mno, lakini vile vile inakuumiza kwenye ile motisha yako ya kuendelea kuwa filmmaker na kuwa msanii. Kwa upande mwingine uliuliza kuhusu funding. Funding ni jambo ambayo ni very very hard, ni very confusing. Kwa bahati nzuri mimi nimebahatika ku raise finance huko nyumbani, nikikaa nao baadhi ya taasisi, organizations ambazo ni kama NGOs, lakini bila wao kuniambia nibadilishe nini kwenye hadithi yangu. Mimi nimefanya kazi na taasisi inaitwa Rosa Luxemburg Foundation ya Kijerumani, lakini ya kisiasa, wako chini ya Left Party huko Ujerumani. Na wao tulivyoanza kupitia Samaki Mchangani 2014, ilikuwa tu debate kati ya mimi na aliyekuwa mwenyekiti kipindi kile, mkurugenzi wa Rosa Luxemburg, Siegfried Schommer. Tulikuwa tuna debate tu kuhusu mambo ya uporaji wa ardhi na kwa namna gani unakuta kwamba hiyo idea ya Africa Rising, kipindi kile unakuta magazines na kila kitu wanaongea kuhusu Africa Rising, billionaire sasa hivi ni Africa Rising, lazima tumsherekee, lakini yeye amerise kwa migongo ya akina nani? So haya ndio maswali ambayo mimi nilikuwa nayauliza na ilikuwa kero kwangu kwamba hii haimaanishi Africa Rising, kwa sababu huoni kwa mtazamo wa Mtanzania wa hali ya kawaida, unaona kwa wale ambao tayari wana majukwaa ya kutosha. So tukaingia kwenye debate, alafu yeye mwenyewe alifurahia na hiyo debate, akasema tutasupport kazi yako, lakini hatutabadilisha script, hatutasoma script, hatutafanya chochote, lakini ukimaliza filamu yako tunaiomba tuipeleke huko vijijini, kuliko kuanza na mawaidha huko vijijini kuhusu mambo ya uporaji wa ardhi, tuonyeshe filamu ya dakika 30 and then wananchi wenyewe watatumia filamu kama mfano kuongelea kuhusu kero zao. Na ni jambo ambalo mimi of course nikasema ndio jambo ningefanya mimi mwenyewe bila hata nyie kuniomba. Kwa hiyo tukajenga relationship ambayo imemudu hadi leo. Walinisapoti pamoja na T Junction vile vile pamoja na Vuta N'kuvute. Kwa kufanya kazi na taasisi ambazo kisiasa mnalenga kitu kimoja. Mimi nakataa kufanya kazi na taasisi zingine ambazo wako tayari kutoa mamilioni ya madola, lakini wanamtuma na script supervisor, anakuja ana read script yako, anakuja kuchora mistari mistari na kuchora kwenye script yako. Hapa dakika 2 zimefika, mbona hujaongea kuhusu chandarua? Hapa dakika 2 zingine zimeongezeka, hapa mbona hujaongea kuhusu ukimwi? Hapo kwenye dakika ya 30 ongea kuhusu GMOs na kwa namna gani zitamsaidia Mtanzania, wakati hao wana agenda tofauti na wanafanya kazi na kina Monsanto. So unakuta wale wanakuja na agenda yao na wako tayari kulipa mapesa hadi utashangaa, lakini wewe kama huna msimamo utaweza ukapotea mapema sana, na utatoka kuwa filmmaker utakuwa propaganda maker, utakuwa unatengeneza propaganda za watu wengine. Kwa hilo pia ni muhimu sana kuifikia kwenye funding, kwa sababu pesa ipo na inazunguka sana, lakini pesa pia ni political. Kwa lazima uamue wewe unafanya kazi na kina nani na kwa namna gani wao wanakuja kusaidia wewe ufike malengo yako kuliko wewe kuwasaidia wao wafike malengo yao.
Asante sana kabisa kangu Amil, najua Wetengere itakuwa umeridhia. Kama hujaridhia kidogo, na kuomba kwa sababu tuna orodha pia watu wengine, najua kwamba muda umeenda ndugu yangu, lakini huenda kupata nafasi baadaye kidogo, kwa sababu tumebakiwa na dakika tuseme 40 kutoka sasa, na kuna Haji hapa, kuna udadisi wamepanda juu, kuna MC, kuna Hatibu na kuna Hatibu mwingine. Kwa hivyo nianze na MC kwanza.
Mimi majibu yaliyotolewa ndio yamejibu swala langu la msingi, sababu swala langu la msingi ni swala la Accessibility na kwa jinsi Bwana Amil anavyosema, watu wa diaspora kidogo itabidi wasubiri sababu ya maelezo yake makubwa ambayo ameshayatoa tayari. So lakini mi ni moja kati ya watu wenye shauku kubwa sana ya kutizama hiyo filamu kwa sababu vitabu vya Shafii, kwa mtu ambaye amevisoma vitabu vya Shafii utajua kama filamu inaweza ikasaidia katika kuhuisha zile taswira ambazo unazijenga kutokana na vile vitabu, kwa sababu vile vitabu vya yule mheshimiwa vilikuwa vina uwezo mkubwa sana wa kumjengea mtu taswira kichwani. So mi moja nashukuru kwamba kuna watu wamethamini mchango wa vitabu vya yule bwana na hakuna zaidi tu ni kwamba sijui tufanye vipi, lakini ndio hivyo, bora tusubiri tu kitakachotokea kitokee, mradi na sisi tupate japo kutizama hiyo filamu. Shukran.
Haya, asante sana, nakushukuru sana. Naam, kuna kutoka MC kuna Omaso, naona ameshashuka tayari. Udadisi,
Asante. Kwanza hongera sana Amil. Mi nina swali moja tu na kama limeshajibiwa unaweza ukalipotezea tu. Nimetazama nadhani filamu zako zote na kitu ambacho ninakiona sasa kwenye ile hoja yako ya kuhusu Bongo Movie zinavyoonekana ni kwamba filamu zako ni yani zina umakini, yani zinajikita kwenye hoja serious serious, makini makini. Kwa hiyo mtu unapokuwa unazitazama unatakiwa utafakari sana. Mnaweza ukacheka hapa na pale, lakini ni filamu zenye hoja nzito na makini. Sasa katika hii filamu ya mwisho nimeona kama kuna kuwa na muda zaidi wa watu kupata vionjo vionjo hapa vya kuchekesha, vya kufurahisha, au kitu ambacho kwa Kiingereza wanasema sensational, sensational. Sasa swali langu ni kwamba je, hii ni kwa sababu ya kitabu chenyewe Vuta N'kuvute na harakati za Adam Shafi mwenyewe ambazo kwa namna moja au nyingine zimeingia kwenye hicho kitabu, ndio maana filamu inakuwa na kauchangamfu changamfu fulani kama ka Hollywood hivi, au ni wewe mwenyewe umeona soko au watu wanataka uchangamfu mchangamfu na sio wananuna mwanzo mpaka mwisho kwenye filamu? Sijui kama umelipata swali langu.
naomba uunganishe na ile ambalo ameliuliza Liz Matiko kutoka kwenye Back Channel, kwa anauliza kwamba, anasema kwamba nimeangalia filamu na nimeipenda sana kwa sababu hasa nimesoma kitabu, lakini natamani kuelewa what informed, ama hapa nitasoma kama alivyoandika kwa sababu sijui tafsiri yake ni Kiswahili, lakini natamani kuelewa what informed Amil's decision kuweka plot vile, kwani mtazamo wangu ni ngumu kwa mtu asiyesoma kitabu na hana context kuelewa. Je, alikusudia kabisa kufanya hayo au kuna jambo ambalo lilikufanya ufanye utafiti zaidi? Huyo ni Liz Matiko anauliza, au labda ni genre fulani kwenye tasnia ya filamu. I'm curious kuhusu hili. Nadhani kwamba hayo mawili yaunganishe pamoja.
Asante. Nitaanza na udadisi. Nadhani kwa sababu mtu anacheka haimaanishi kwamba bado hapigi hoja. Unajua hata yale kwenye vile upande wa uchekeshaji au zile tunazoita tropes ya sinema, bado unapiga hoja, unaendelea kupiga hoja. Nakumbuka kwenye filamu ya Vuta N'kuvute, kama umetizama, kuna sehemu moja unakuta Mambo anamtania au anamtania yule polisi, na watu wote wanacheka. Yani uwezo, ile filamu imecheza sehemu nyingi sana nchi mbalimbali, na unakuta kila audience lazima wacheke pale, lakini wanachochekea ni nini? Wanacheka ule ubavu na nguvu wa Mambo, mtu wa kawaida sana Mzanzibari ambayo yupo kwenye mvuvi tu, ana uwezo wa kumtania polisi. That's what makes it funnier. Kwa hapa tayari unajenga hoja ya wanaharakati bila kujua, bila kusema moja kwa moja, bila kunyosha maneno, bado unafanya vile vile. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kujenga ule Hoja, na kwa namna nyingi kuna uwezo hata kwenye filamu zangu za zamani na hata kwenye filamu hii kujaribu kushawishi watu wawe wanafikiri zaidi ya yale ambayo wanayaona huko mbele ya camera. Kwa hiyo screen ni picha tu, lakini wewe kama mtazamaji unakuja kujenga hoja mwenyewe kulingana na historia yako, wewe ulivyokulia na siasa zako na falsafa yako. Mimi nachowasilisha ni idea yangu, lakini sisemi kama ni yes or no, ni sahihi au nimekosea. Hapana, ni idea yangu tu. Wewe pamoja na idea zako unakuja kujenga idea mpya. Ndio hiyo dialectical conversation unafanya na screen. Ni muhimu sana kufanya hivyo. Sasa unaweza kufanya kwa genre nyingi, kwa kuchekesha, kwa kuhuzunisha, kwa siasa, kwa falsafa, etc. Na lakini vile vile siwezi kukataa kwamba filamu imeongozwa na riwaya ya Mzee Shafi, na ye genres ambazo yeye ametumia nimejaribu kuweka pia kwenye filamu yangu. Na kidogo nimechoka na kutengeneza filamu ambazo siku zote dakika ya mwanzo hadi ya mwisho watu wanakuwa na mafumbo tu, na mtu mwingine anashika kichwa. Kuna mtu amewahi kuniambia akitazama filamu za Shivji anashika kichwa kwa sababu yani kuna mafumbo mengi, anakuwa na maswali mengi. Sidhani kama ni jambo baya kuja kuuliza maswali, maana yake ni unaenda kutafuta jibu. Na ndo filamu ambazo mimi nazitengeneza. Kuna zile tu zinaitwa popcorn movie ambazo zinalenga zaidi commercial. Unakuja unatizama filamu za Marvel dakika 90 ya masaa 2, unasubiria zile post credit scene, unaondoka, imeikwisha, hakuna tena, unasubiria labda part 2 au part 3, unaenda maisha yako. Mimi naamini nimefundishwa na principles na nguzo za third cinema, sinema ya kisiasa, sinema ambazo zinakuja na zinapambana na siasa za utawala na madaraka ambayo yapo sasa hivi kwenye dunia yetu. Kwa hiyo mimi siwezi nikatengeneza kazi ambayo hayaulizi, hayaibui maswali. Kwa muhimu kwangu kufanya hivyo. Basi kama inabidi ushike kichwa, uje kabisa ujitayarishe na mikono miwili, kwa sababu ndio kazi zangu. Kwa dadangu Liz, kama nakumbuka vizuri umeuliza kuhusu structure ya filamu na story, na labda hofu ya watu wengi kutokuelewa. Ile hofu tunaweza kuwa nayo, na najua tunaamini kwamba yes, kweli watu wengi watapata shida kuelewa filamu kwa sababu tumebadilisha structure ya timeline ya filamu. Lakini tusisahau jamani, watazamaji wengi, asilimia kubwa ya watazamaji wa filamu sio watu wa mjini, ni watu wa vijijini. Ukiingia huko mikoani, ukitembea huko ndani, unakuta watu wanatazama filamu za Kikorea, za Kifilipino, Mexican, za Kichina bila hata subtitle. Mtu anajenga akili yake, ile consciousness kuhusu sinema na lugha ya sinema tangu mapema sana, kabla sisi hapa tunasubiri kuingia kwenye Century Cinemax na majumba ya sinema kutazama movie moja kwa mwezi au movie moja kwa mwaka. Wale wanatazama movie kila wiki, kila siku. Wao wanaweza kuelewa na kudadisi filamu kuliko sisi kwa sababu ya access na kwa sababu ya vibanda umizi na pale kusambazwa zaidi. Tukumbuke kwamba mimi labda nitoe mfano mwingine, nilivyokuwa Pangani 2014 natengeneza filamu ya Aisha, nimetembea mji mzima ya Sakura masaa 3 miguu nimetembea natafuta mkate, kwa sababu kuna mwigizaji wangu mmoja alikuwa mjamzito, hawezi kula chapati, ila alitakiwa kula mkate tu. Nimetafuta sijakuta mkate mji mzima, sijapata. Wameniambia lori ya mkate haijafika, itabidi asubiri. Lakini kwenye mizunguko yangu nimekuta duka tatu ya DVD wanauza filamu za nje ambazo labda zingine zimekuwa dub, zingine zimetafsiriwa, zingine hata hazina subtitle. Unakosa mkate, unapata movie huko Sakura. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba wao tayari wanauelewa kuliko sisi ambao tunavyoamini, na tusiwadharau. Kwa hiyo labda ukitengeneza kitu unaweza kuamini kwamba labda mtu hataelewa kwa sababu hana elimu. Lakini elimu ni aina tofauti. Elimu inakuja kwa namna nyingi tu, si tu kwa vitabu, si kwa shule, ni kwa mazingira yako. Kwa mimi naamini kwamba filamu ndio jambo ambalo linaweza kuwasaidia watu, hata walimu, kuja kufikisha watu wengi, kwa sababu tayari washajenga lile lugha la sinema.
Asante sana kabisa kakangu Amil. Kwenye list ya kwenye orodha yangu hapa nao watu watano. Najua kama ulivyosema muda unakwenda kwa haraka sana, kwa hivyo nitaomba waulizaji au wachangiaji ambao nitawataja hapa na wengine ambao watakuja baadaye waende moja kwa moja kwenye swali, kwenye mchango. Kuna khatibu wawili na sijui khatibu upi ambaye angependa kutangulia, lakini yote ambaye upo tayari. Khatibu mmoja wapo hapo azungumze, alipo tayari, atafuata khatibu mwingine, alafu kuna Haji, alafu kuna Khamis, alafu kuna A. Tuanze na khatibu.
Shukran Mohamed, mimi nadhani kwa kiasi kikubwa Nafahamu mengi kuhusu filamu, nilishiriki hatua za mwanzo na nimeitazama. Kwa hivyo nitoe nafasi kwa wengine waendelee. Nadhani sikukumbuka tu hapa kushuka chini, ila nitoe fursa kwa wengine waendelee. Nafurahi zaidi kusikiliza kuliko kuzungumza chochote. Asante.
Nakushukuru sana kabisa, asante Khatibu A. Khatibu B sasa.
Asante sana. Kwanza nakupongeza Bwana Amil ambaye umeandaa hii kazi na umetoa mjadala huu. Mi binafsi japo nimekuja kuchelewa, lakini nimefurahi sana kwamba kuna watu ambao wanaenda kuangalia classical works, vitabu wanafanyia filamu. Ni jambo jema sana na nimefurahi sana. Sasa swali langu ni katika mjadala wako umesema mna nia ya kuzipeleka hizi kazi zenu kwa watu. Sasa mna mpango wowote kupeleka mapendekezo hata kwenye Wizara ya Elimu ili hizi filamu ziingizwe kwenye mtaala wa elimu hata kuanzia sekondari, badala ya kubaki tu na vitabu? Maanake saa hizi jamii imebadilika sana. Zamani ilikuwa tunasoma vitabu kwa ajili ya literature na nini. Filamu, je, mna chochote kwamba ziingie na huko vijana waanze kuzijadili na kuzishughulikia huko kama wanavyofanya kwenye vitabu? La pili ni maeneo ambayo mnaweza mkauza, yani kuwe na sehemu labda fulani ambazo tunaweza tukapata kazi hizi. Kuna kipindi nilikuwa natafuta simu ya kifo nadhani ilitoka tu, nikawa nimetafuta tafuta hakuna, ingawapo niliona kwenye gazeti kwamba imetoka kazi kama hiyo, lakini basi ingekuwa kuna sehemu maalum ambazo labda tunaweza tukaenda kirahisi kwamba tunaomba kazi fulani. Asante sana.
Asante. Yeah, kwenye accessibility kupata kazi ni ngumu. Kidogo niligusia huko awali. Na si tu filamu na si tu sanaa, ni vitu vingi kwa upande wa Afrika. Hata tukikutana na wajasiriamali wenzetu wabunifu kwenye mambo ya mitindo ya fashion, unakuta kazi zao hazivuki mipaka kwa sababu hakuna zile forms za distribution za kutosha. Na mifumo mingi kulingana na utandawazi na siasa za kibepari zaidi, wao kutoka nje ndio wanatufunika kuliko sisi kufika mbali zaidi. Mtu yuko tayari kununua filamu ya kizungu, ya Kiingereza kuliko kununua filamu ya nyumbani. Kwa hiyo yani lazima uwe na moyo na uwe mvumilivu ili ujue kwamba siku itafika tutaweza kufanikiwa. Kama leo kwa mfano tunaiongelea hilo na tayari naona interest ni kubwa, lakini tupo kwenye mchakato wa kutafuta namna ya kuisambaza kirahisi zaidi. Kuhusu jambo lako la kwanza ya shule, ndio, actually waziri wa elimu Profesa Mkenda anajua kuhusu filamu ya Vuta N'kuvute. Tena tulifanya maonyesho Dodoma kwa wabunge kipindi cha bunge, na alikuwepo, lakini kidogo kwa sababu filamu ilichelewa kuanza hakuweza kukaa, lakini anajua kuhusu hilo filamu, angependa kulitizama. Niliongea naye kuhusu kwa namna gani tunaweza kuipeleka shuleni. Ule mchakato tangu mwanzo ulikuwepo, ni lazima tuipeleke shuleni ili mwanafunzi akisoma kitabu aweze kutizama filamu ya Kitanzania aka Bongo Movie na kudadisi na kufanya discussion kwa namna gani filamu inaweza ikacheza role kubwa sana. Lakini zaidi ya hilo, kuangalia pia sinema na kubadilisha ule wazo kwamba sinema ni kitu kibaya au ni kitu cha starehe peke yake, lakini pia inaweza kufanya kazi nyingine zaidi ya moja. Kwa hiyo tayari tuko kwenye mazungumzo nao. Kwa bahati nzuri najua kwamba kitabu tayari kinapelekwa, lakini maamuzi ya mwalimu wa HKL kuamua ni kitabu gani ambacho atakitumia huko darasani. Kwa ule uhuru upo kwa mwalimu. Kwa hiyo nadhani filamu ikipasi huko kwa Wizara ya Elimu, then itabidi tuwashawishi na walimu pia wao wanatumia vitabu vya Vuta N'kuvute, kwa sababu watapewa na filamu ili kuitumia kuvifundisha, lakini vile kufanya vitu vingine. Lakini hapo nilipo sasa hivi kwenye career yangu, filamu zangu zingine za T Junction, Shoeshine, Aisha zinatumika huko SOAS London kwenye masomo ya Kiswahili, Ujerumani kwenye vyuo vikuu, Marekani wanatumia tayari kufundisha Kiswahili. Kwa hiyo ni hatua ambazo tayari tumezipiga huko nje, tunajaribu sasa kuzisukuma hapa nyumbani pia. Lakini ni of course mwenendo wa kubadilisha falsafa ya namna gani kutizama filamu kwa ujumla, na si tu Vuta N'kuvute peke yake. Nadhani hizo zilikuwa mbili, sijui nimeajibu yote, sijui kama kuna kitu kingine.
Na asante, umenijibu vizuri tu, nashukuru sana.
Haya, asante sana kabisa. Kwenye orodha yangu pana anatafuata ni Haji hapa.
Bwana Haji Rajab Haji.
Naam, nipo, nashukuru sana. Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh. Karibu.
Naam, asante, nashukuru. Na kusema kweli, na mimi nimo katika kundi la wale wale ambao hawakubahatika kuiona wala kusoma hichi kitabu cha ndugu yetu hapa, lakini nimeitikia wito kama ilivyo kawaida ya wito, utakuja wito usiitikie wito. Sasa nashukuru, lakini nilikuwa na machache tu ya kuchangia kwamba nimesikia baadhi ya wasemaji hapa wakisema kwamba kazi nzuri kama hizi zimekuwa kwa namna moja nyingine hazinufaishi, hasa katika fani ya elimu. Kwa ndugu yetu hapa muunda filamu amezungumza kwamba soko lake limekuwa ni katika mataifa ya nje katika kukuza Kiswahili kwa vile vyuo ambavyo kama vinasomesha Kiswahili. Sasa ni jambo la kusikitisha kwamba pengine tuna watu wa namna kama hii ambao wanatengeneza filamu zenye mambo ya kihistoria na kuweza kutoa elimu kwa jamii, lakini hazijaingizwa katika mitaala ya kiserikali ya kielimu kwa ajili ya kusaidia wananchi, wanafunzi katika kujenga kizazi ambacho kinafahamu historia yao. Lakini zaidi nilitaka kusema kwamba katika swala zima la kuifikia jamii, bwana muunda filamu hapa ulizungumza kwamba huwezi kuja kwenye Netflix kwa sababu ya commission zao. Je, kuna uwezekano wa kuiona hii kupitia YouTube? Na kama itawezekana hivyo, ni lini itakuwepo YouTube? Kwa sababu kwa sisi ambao tuko nje tunapendelea kuwa tunakaa baadhi ya muda kutizama na watoto wetu hizi filamu za kinyumbani zikiwemo za kina Halikuliki, Sekembuke, Mwenye Mpeku, watoto kuweza kujifunza na kuweza kuwa karibu na mazingira ya kinyumbani na kufahamu hizi mila na desturi na historia ikiwezekana. Sasa swali langu kwako ni hilo, je, ni lini filamu hii kama itawezekana itakuwepo YouTube na hilo linawezekana au umeliangalia vipi? Asante sana, nashukuru sana Sheikh Mohamed na kutakia kila la heri.
Asante sana. Naomba kabla kakaangu Abi hajajibu hilo aunganishe swali jingine ambalo pengine atakuwa nalo. Abu, kimya. Asante. Niliona pia mara nyingine umewasha mic yako.
Samahani kidogo, samahani kaka Gumzo, ni nani yangu ilikuwa imestaki kidogo.
Naam Abu, naam. Ah, okay.
Asante sana kwa kunipa nafasi na mimi kidogo niulize. Je, kuna mpango wowote wa kufanya filamu zingine labda katika vitabu hivi ambavyo tumevisoma sisi ambao tumevisoma, kwa mfano vitabu vya Bwana Musa, wale magwiji wa uandishi kama mfano wako wa Bwana Musa, manake vitabu vyake ni jinsi mimi nilivyovisoma vinaelekea vizuri kufanywa filamu. Sasa sijajua mpango wako wa baadaye na kuangalia vitabu ambavyo sisi tulisoma zamani na sasa hivi vingi vinaanza kupotea potea. Je, kuna mpango wowote labda kuviuisha kwa mfumo huu wa filamu? Basi ni hilo tu, asante.
Amil, jaribu kujibu ya maswali ambayo yameulizwa na wenzetu Haji kuhusu YouTube na Abu pamoja na mengine kuhusu uwezekano wa kazi nyingine za kifasihi za waandishi kama Bwana Musa kuzifanya filamu kama ya Vuta N'kuvute.
Naam, nitaanza na Abu kuhusu kazi ya fasihi. Mimi nadhani nilichofanya ni nimebahatika kutengeneza filamu ambayo imepokelewa vizuri, ambayo tumesadifu kitabu. Ni mara ya kwanza kufanya hivyo, haswa kitabu ambacho ni maarufu sana kama zile za Mzee Shafi. Na ni wito sasa kwa wengine na wenzangu tuendelee kufanya hivyo. Si lazima niwe mimi tu. Nadhani filmmakers tuko wengi mno sana hapa Tanzania, ambao wanaishi hapa Tanzania, ambao wale pia wanaishi nje ya Tanzania. Na jambo la kufanya adaptation kutoka kitabu ni jambo yani la miaka mingi sana ya zamani, ya mazoea ni ya mengi sana huko nje. Unaweza ukakuta huko Marekani, Hollywood na Bollywood, huwezi ukakuta original script tena sasa hivi. Sasa hivi kila kitu inakuwa adaptation or based on or influenced by, inspired by, kwa sababu kupata ile original sasa hivi ni ngumu mno. Kwa hiyo kwa nini mimi nianze nijaribu kutafuta kitu original wakati tayari yale ambayo nataka niyaongelee yapo kwa ufanisi na ufasihi mzuri sana wa waandishi ambao tayari wapo. Kwa nijaribu kufanya kazi na watu ambao tayari wameshaandika na ni add kwa jicho langu, siasa zangu, mtazamo wangu, ubunifu wangu, ni add huku humu ndani. Ndio maana unakuta screenplay by Amil Shivji lakini based on a novel by Adam Shafi. Kwa hiyo hilo ni muhimu, ni kwamba ni wito kwa wenzangu kwamba sote tunaweza tukafanya hivyo, maana unajua vitabu sasa hivi kizazi chetu hawasomi vitabu tena, kizazi kipya ndo kabisa hawasomi vitabu. Na nadhani kuna hadithi, sio nadhani, najua kwamba hadithi ni nyingi na ni nzuri na ni namna moja ya kuwapa kitabu kipate maisha ya pili, ili wawe wanatutumia wasome vitabu, lakini vile vile Tuyakumbuke yale ambayo tayari yapo na tuyape maisha ya pili. Kuhusu YouTube, hakuna filmmaker duniani hii ambaye ataweka filamu yake YouTube. Unless unaiweka kwa sababu umeamua na unakubali hutaki kutengeneza pesa yoyote, kwa sababu ukiweka YouTube maana yake ni kwamba huwezi kuisambaza tena. Na channel yako mara nyingi wale ambao wanatengeneza pesa kupitia YouTube ni kupitia matangazo. Kwa kila sekunde 30 kuna tangazo, kila sekunde 30 tangazo. Kwa hiyo na wale channel yao tayari wana subscribers wengi, na kwa hiyo umefanya promotion ya kutosha, umejinadi ya kutosha, umefanya yale yote ili channel yako iwe na subscribers wengi, ma views nyingi, ndio utatengeneza pesa kupitia tangazo na matangazo ambayo wao wanaamua, si wewe. Unajua ni tangazo gani wanaweka wao, wanaamua tangazo gani wanaweka kwenye filamu yako, dakika ngapi kila tangazo litakuja litaruka kwenye filamu yako. Kwa hiyo filmmaking kama fani ya kiprofessional zaidi, hutumii YouTube kama jukwaa la kusambaza filamu yako. Unatumia majukwaa ambayo unakuwa na subscribers, mtu analipia subscription fee, anakuja kutazama filamu. Kwa mfano nikitoa mfano wa Vimeo, Vimeo on demand ambayo ni imefanana sana na YouTube, nadhani wengi hapa mnajua kuhusu Vimeo, lakini Vimeo on demand una rent movie. Kwa hiyo kama ukitaka kutazama Vuta N'kuvute, utaingia kwenye Vimeo, utanunua kwa labda siku 2 au siku 5 au wiki, na kuna bei tofauti tofauti, na ile pesa itaingia kwa filmmaker moja kwa moja. Kwa hakuna huko dalali huko katikati. Lakini YouTube sidhani kama wana mfumo hiyo bado, kama wanayo bado haijulikani, kwa sababu hata kwenye YouTube ile quality ya film yako itakuwa compressed kuliko Vimeo. Kwa YouTube itakuwa ngumu, na sidhani kama itatokea unless mtu atapirate movie yangu ndo ataweka YouTube. Lakini kwenye mitandao mingine ya streaming platforms tutafika, japokuwa mimi na wasiwasi wangu kuhusu namna gani tutafika, lakini tutafika. Because mwisho wa siku muhimu ni filamu ifike kwa watu wengi zaidi. Ndio malengo yetu haswa ya filamu. Tunaanzia hapa nyumbani, bara la Afrika. Mwezi wa 9 tunafanya ziara huko Kenya, tunaanzia Mombasa, Nairobi na kadhalika. Lamu pia kufanya maonesho, kwa sababu malengo yetu kila siku itakuwa kufikisha filamu kwa watu kuliko namna gani ya kupata streamer mzuri. Na nisamehe samani wale ambao wanaishi huko nje, najua mnatamani sana kutazama filamu, lakini kama nilivyosema, kupitia matamasha la filamu tunaonesha. Mwezi huu wa 7 inacheza Brazil kwenye miji miwili mitatu, inacheza UK baadaye mwisho wa mwaka huu, tunacheza Ujerumani, tunacheza Spain. Kwa hiyo mkitufuatilia kwenye social media utaona tunatangaza, na pia ni fursa nyingine ya kutazama filamu.
Haya, nakushukuru sana kabisa. Naamini kwamba wenzetu hapa Abu na Haji wameridhika na majibu. Kwa hivyo, kwa sababu tumebakiwa dakika 12 sasa kabla tujamaliza mazungumzo yetu, naomba turudi tena katika msingi wa swali letu ambalo yaani, kwa sababu mazungumzo yetu ni pande mbili. Upande mmoja ulikuwa tunaangalia kuhusu hasa mahususi hii filamu yetu ya Vuta N'kuvute na nafasi yake kwa jamii, na bila shaka umetuelezea pakubwa na vizuri, na wachangiaji wameonyesha hapo kwamba ni miongoni mwa filamu ambayo imeonyesha ile sense of ownership, umiliki wa hadithi yetu, na ikazungumza sisi wenyewe. Na bila shaka nimependa sana uliposema kwamba umefasiri au umefasiri dhana ya Uswahili kwamba ni pana zaidi kuliko ni dhana ambayo imekuja baada ya kuwekewa mipaka hii na wazungu, kwamba Waswahili ni watu wa aina fulani tu, lakini umechukua Waswahili katika eneo zima la pwani ya Afrika Mashariki, ambao hawa ndio wenyewe ambao wangetoka Waswahili. Nimependa sana jambo hili. Sasa swali langu la mwisho ambalo bila shaka ni sehemu ya pili ya mjadala wetu, na ningependa japo kipande fulani cha mhadhara wako binafsi kuhusu hili, maanake najua ni jambo la kifalsafa, kuhusu dhima ya filamu, samahani, dhima ya sinema, sinema hasa dhima ya sinema katika ujenzi mpya wa mataifa yetu ya dunia ya tatu, mataifa yetu maskini, mataifa ambayo yalipata uhuru wa bendera, saizi yapo katika ukoloni mamboleo wa kiuchumi na ukoloni wa kifikra. Ipi dhima ya sinema, Amil, kwa mtazamo wako?
Asante. Swali si rahisi kujibu ndani ya dakika 10. Lakini nitajaribu kuongelea yale ambayo kidogo nimegusia kwenye mazungumzo yetu. Sinema na filamu kwa ujumla peke yake ni bidhaa. Filamu ambayo inafika kwa watu ni chombo cha kisiasa, kwa sababu unatumia filamu ikienda kwa watu ni chombo chenyewe ukilinganisha na sanaa zingine, ambayo inafika kwa uharaka zaidi kwa umati wa watu Muziki ndio, lakini sio kama filamu, kwa sababu filamu unaweza ukaonyesha, na mifano yapo mengi huko kokote, kwenye open air screening, kwenye uwanja wa mpira, ndani ya dakika 5 watu 3,000 wamejaza huko, wamekuja wanatizama filamu yako. Kwa ni chombo ambacho kinafika watu wengi sana. Kwa hiyo lazima uwe na falsafa, unaamua una malengo gani na filamu yako. Kama ni pesa kutengeneza profit, basi pale utachaji kiingilio ili utengeneze pesa yako. Kama ni jambo la kuelimisha jamii kuhusu jambo fulani hivi, unaweza kuonyesha filamu na kufanya mazungumzo baadaye. Labda jambo la kisiasa, unaweza kufanya discussion baadaye, au mwalike mtu wa siasa aje pale jukwani aongelee kuhusu yale ambayo ameona kwenye filamu na kadhalika. Kuna namna nyingi ya kutumia filamu kama chombo cha kuelimisha au chombo cha kuchochea au chombo cha kuzidisha uelewa kwenye jambo fulani. Mimi hapa nilivyokuwa nasoma filamu nimevutiwa kulingana na kero ya kuto kuona filamu za Kiafrika na kuto kuona mazingira yangu na watu wangu kwenye jukwaa la sinema. Nimejifunza mambo ya third cinema. Third cinema ilikuwa harakati, kulikuwa na vuguvugu kipindi cha upinzani wa ukoloni miaka ya 60 na dhidi ya ubaguzi wa rangi huko Marekani na wapi. Watu kutoka bara la Afrika na Latin America walijenga, hasa wasanii wa filamu walijenga vuguvugu inavyoita third cinema ya kupambana na yale ya first cinema na second cinema. First cinema kwa maana ya first world cinema Hollywood, hasa ile studio system ya classical Hollywood cinema, ile mashine ya Hollywood, na second cinema zile sinema ambazo zinalenga zaidi ule ubinafsi wa Ulaya. Kila msanii ni wanaoita auteur, ni msanii binafsi ambaye yeye signature yake itakuwa kwenye filamu yake. Kwa hiyo utampenda Jean-Luc Godard kwa sababu Jean-Luc Godard ukiona filamu yake unajua ni ya kwake yeye na style yake na kadhalika. Kupambana na second cinema na third cinema imeibuka third cinema. Third cinema ni sinema ya watu, ni ya watu wengi. Kwa unakuta walianza kuvunja zile sheria na kanuni za first na second cinema. Akina Sembene na Mambéty na Sara na Gaston, wao wanaweza kuonyesha boom kwenye shot au shadow ya mhusika. Unaweza ukakuta hawajaweka subtitles na wanatumia Wolof na lugha ya kizao huko Senegal na sio Kifaransa, kwa sababu kipindi kile kufanya vile tayari kwa namna ya kufanya decolonization na pia kwa namna ya kupambana na utawala. Kwa hiyo third cinema ilianza huko miaka 60 na ikaendelea, ikaanza kufifia huko kipindi cha structural adjustment programs. Unakuta tasnia ya sanaa iliumia sana wakati sisi tulipigwa na madeni na IMF na World Bank. Hata TFC, Tanzania Film Company, ilikufa kipindi kile kwa sababu pesa zote zilitoka huku kwenye sanaa na wapi ikaingia kwenye mambo mengine ya manufacturing, lakini kwa upande wa kuomba pesa, kuomba msaada kutoka nje kuliko kujenga huko nyumbani. Tulivyo, mimi naamini kulingana na hilo, third cinema inabidi iibuke tena, lakini kwa mawimbi tofauti, a new wave of third cinema. Sisi kama vijana, sio kwamba tunakuja kazi yetu yote ni kukosoa tu yale ambayo tunayaona nje, lakini pia kuyajenga yale ya nyumbani. Filamu ukitumia muda mwingi kukosoa tu yale ambayo unayaona, kufight stereotypes, utakuja kwenye kambi lingine ya kuromanticize yale ya nyumbani ambayo tunaona kama Black Panther, kama hizo filamu zingine ambazo zinakuja kuturomanticize. Sisi tunakosa ule agency wetu, tunakosa namna ya kujikosoa. Sisi pia tuna makosa yetu, lakini wenyewe inabidi tujikosoe ili tujijenge. Kwa kufanya namna vile kuromanticize, ndio maana hiyo idea ya Africa Rising nilikuwa naikosoa na nimeonyesha hali halisi kwamba utabaka bado upo hapa Tanzania kati ya sisi wenyewe, sio tu mzungu, sio mtu wa nje, hata utabaka upo ndani ya jamii letu ipo. Kwa kuyaongelea yale, unakuja kuibua maswali na unatumia filamu kama chombo ambacho kinakuja kuibua maswali. So ninaweza kuwa nikafika huko na lecture na madhara, nije pale niongee mengi, watu watanisikiliza, wengine hawatanisikiliza, wataendelea na maisha yao, kwa sababu wamezoea. Wanasiasa wametufanyia kitu kibaya sana, wamezoesha watu kusikiliza maneno mengi bila vitendo, lakini filamu tayari ni tendo. Unachokifanya kupitia filamu yako ni kufika watu wengi, tayari unaongea nao kwa kutizama filamu, unaongea nao bila kutumia maneno.
Tayari unajenga mazungumzo. Kwa chombo cha kisiasa kipo tayari pale kwa namna hiyo, na naamini kuimalizia ule siasa yake ya filamu ni mtazamaji, ni hadhira ambao wao ndo wanakujibu au wanajibia filamu. Ndo sasa ndo unakuwa na mazungumzo kati ya filamu na watu, na umemchangamsha kitu, umemchochea kitu aende kuuliza. Kama nilivyotoa mfano huko mapema zaidi kwamba yule mwanafunzi kidato cha tano, filamu ikiisha, ana miaka 16, 17, anauliza, je, Zanzibar ilipata uhuru? Na wenzake walicheka, walicheka, walijua huyu ni mjinga. Of course Zanzibar ilipata uhuru, lakini hapa sote ambao tupo kwenye Clubhouse tunajua hilo swala linabeba uzito gani, na ikaibua mazungumzo mengine mapya ambayo tumekuja kujifunza mengi na kuuliza maswali mengi tena. Lakini ni filamu ambayo imefanya hicho kitu. Filamu peke yake ni bidhaa, lakini filamu pamoja na watazamaji, pamoja na hadhira, ndio unaweza ukaleta mabadiliko makubwa sana, navyoamini mimi.
Ya Mungu, kusema kweli so deep wanasema. So deep. Yani ni ufafanuzi wa ndani na wa kina sana kwa maneno machache ambao naamini kwamba so deep maana yake namna ambavyo umeizungumza Amil hii falsafa ya sinema na ujenzi wa fikra mpya za kijamii ni ya kina sana. Hasa hii sentence ya mwisho kwamba uzuri wa filamu hasa ni ile ambayo inaanza baada ya filamu yenyewe kumalizia, kwa sababu ile ambayo ulikuwa unasema inaanzisha mazungumzo. Filamu imeshamalizika, pazia limeshakunjwa tayari, imeandikwa the end. Sasa hapa hasa watu hasa wanaanza sasa kuijua filamu yenyewe, wanaanza mazungumzo kuhusu filamu yenyewe. Na bila shaka hiyo ndio dhima ya sinema katika ujenzi wa jamii zetu, ikiwa inaweza kuchechemua fikra za watu, inaweza kuleta mapinduzi ya kifikra, kwa sababu kama ambavyo nyinyi watu wa sinema mnajua, mnavyofanya, mnazileta hadithi ndefu katika muda mchache mbele ya macho ya watu ili kuzichemua hizo fikra. Kwa hivyo, na hasa huu mtazamo wa third cinema ambao bahati mbaya si ambao tunao katika inaitwa Bongo Movie, kama ulivyosema mwenyewe kwamba Bongo Movie maana yake tafsiri yake ni filamu mbaya, filamu ambayo haina viwango, filamu ambayo inazungumzia tu mambo mepesi mepesi, si mambo mazito, si mambo ya kutafakarisha, ni mambo ya kupumbaza watu. Na ndio maana wakakwambia kwamba wewe hufanyi Bongo Movie, unafanya kitu chingine. Sijui dadangu Salma na Hilmi, kama bado Hilmi ameshaondoka, lakini dadangu Salma, sijui unataka kuzungumza kuongeza kabla hatujamuaga na kuzidi kumshukuru kaka yetu Amil hapa. Salma?
Mimi sina la zaidi la kuongeza kwa kuwa mambo mengi ameshayaongea na muda ni mfupi. Tumwache akapumzike, lakini na ombi langu moja tu ambalo naomba awaambie hadhira iliyokuwepo hapa, nini ushauri wake kwa maneno machache kabisa, hii iwe ndo zawadi yake ya kufungia.
Haya, zawadi huwa haiombwi, lakini sisi tunakuomba zawadi hapa.
Asante. Pia niwashukuru sana kwa kuandaa hiyo jambo la Clubhouse. Unajua ni mara yangu ya kwanza kuingia Clubhouse, kwa hiyo kidogo mi pia najipongeza kwa kuitumia vizuri, na sio kwa kuhusiana na kumute na kuunmute mambo ya Zoom. Kwa upande wa ushauri kwa kweli sijui ni washauri watu vipi, labda niwaombe tu kwamba wasambaze neno kwamba kuna filamu ya Kiswahili inaitwa Vuta N'kuvute. Ni filamu ambayo imetengenezwa Zanzibar na ni filamu ambayo inabidi ifike mbali zaidi. Najua kwamba kwenye comments watu wengi wanauzia wanaweza wakatizama wapi. Tunajaribu sana kwa namna moja ama nyingine kuisambaza. Hatuna zile mashini makubwa za Hollywood na mifumo yao na miundombinu yao ya kuisambaza kirahisi. Kwa hiyo kama ukikuta hata kama kuna tamasha huko kwenye mji wako au kuna taasisi ya kiutamaduni au kuna chuo wako tayari kuonyesha filamu na kuandaa screening, unaweza kuwasiliana nasi kupitia email yetu kijiweniproductions@gmail.com na kwenye social media zetu, na tutajaribu kwa namna moja ama nyingine filamu ifike mbali na ionyeshwe zaidi. Asanteni sana.
Haya, asante sana kabisa kaka Amil. Da Salma, nadhani umesha na mic yako. Neno la mwisho?
Ni shukrani tu kwa kumconvince na akakubali kuingia katika Clubhouse, na ni kweli alisema kwamba yeye si sana Kutumia hii Clubhouse, lakini tumemuomba na akakubali. Tunamshukuru sana kwa kutumia muda wake vizuri na kutoa maelezo kwa kina sana, kwa sababu wengi wamepata faida kubwa sana, pamoja na kuwa leo hatukuwa na hadhira kubwa sana, kwa sababu leo kuna makongamano mawili ya Clubhouse ambayo ni muhimu, watu wapo huko wengi. Kwa hivyo tunakushukuru sana ndugu yetu Amil, na bila shaka tutaendelea kukusaidia kuitangaza kwa sababu hii ni yetu na wewe ni wetu. Asante.
Unaona sense of ownership ya Amil, tushakuchukua zamani na wewe pia.
Asante sana.
Asante. Basi jamani, pamoja na shukrani zetu zote nyingi za dhati kwa kaka yetu Amil, tunashukuru nyinyi pia ambao mmehudhuria kwenye mazungumzo haya leo. Ni wengi, siwezi kuwataja nyote, lakini mjue kwamba tunashukuru sote nyote kabisa kwamba mmeungana na sisi. Asanteni.